Shukrani sana kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi, bado haujakosea. Na punde tu kutoka hivi sasa tutakwenda kuangalia nini ambacho kitakwenda kutokea kule Dodoma ambako mwenzetu Mercy Mbaya amekita kambi. Lakini mjadala mkubwa hii leo ni uwasilishwaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Hilo ndilo kubwa hii leo, na namna ambavyo tunalitazama katika milengo tofauti tofauti, kwa sababu ukijaribu kuangalia bajeti mwaka iliyopita ilikuwa na ongezeko kidogo. Swali ni je, ongezeko la mwaka huu litakuwaje? Lakini pia wizara mbalimbali na unyeti wake na kile kilicho elekezwa huko, je, kinatosha kwa kiasi gani? Lakini pia kukamilika, maana hii inakuwa ni kama dira hivi ama makadirio ya bajeti, lakini je, inafikiwa kwa kiasi gani kwenye kila wizara? Yote hayo tutakuja kuyazungumza hapa na tutakuwa na wachambuzi pia wa masuala ya uchumi, na kipekee kabisa ni kuambie kwamba tutaangalia kinagaubaga faida, kwa sababu bajeti imekuwa inatazamwa kama kitu ambacho ni kikubwa sana, na wakati fulani kuna Mtanzania wa kawaida ambaye anahisi kama hakimuhusu vile, au pengine kimekuwa kinazungumzwa katika lugha ngumu ambayo Mtanzania wa kawaida kuelewa kidogo inakuwa ni mtihani. Sasa tutakuwa na wachambuzi hapa wa masuala ya uchumi ili tuweze kuzungumza nao mawili matatu, na wao watazungumza nasi katika lugha nyepesi ili tuweze kujua bajeti hii, wizara fulani kutengewa kiasi fulani, kwa Mtanzania wa kawaida inamgusa vipi ama inamaanisha nini kwake, kwa sababu mjadala mkubwa umekuwa hapo pia, kwa sababu mwananchi wa kawaida anasikia tu bana, wizara imepitishwa, wizara sio ya mwaka huu, si trilioni ngapi, si trilioni 44, si trilioni ngapi, lakini haelewi yeye kama mwananchi wa kawaida inamgusa vipi. Sasa yote hayo tutakuja kuyaangalia kwenye uwasilishwaji wa bajeti hilo, lakini pia uchambuzi kuelekea uwasilishwaji wa bajeti, na ni katika bunge ambalo litaanza majira ya saa 3 kamili asubuhi hii, na bado tutaendelea kuwa hapa katika kuhakikisha unayapata yote hayo. Odo naona amefika hapa, uko vizuri? Karibu mzee wangu. Sio? Umeng'aa. Umevaa kibajeti bajeti. Shwari.
Sana sana.
Mambo yanaenda?
Mambo yako vizuri.
Karibu bana.
Shukrani sana.
Za kwako?
Asante.
Mambo yanaenda?
Safi.
Da ina michakato mingi kabisa. Au sio?
Hakika.
Da ina michakato mingi sana, na ukijaribu kuangalia unaweza ukawa unatamani uende sehemu ufike saa 2 lakini ukaenda masaa 4 au 5 baada.
Naam.
Maana da wewe unapanga muda wako na Dar es Salaam yenyewe ina muda wake.
Dar es Salaam inakupangia tofauti.
Tuko vizuri lakini, au sio?
Niko vizuri. Na Mungu awasaidie.
Bana, karibu sana. Naona tangu juzi tumezungumza mambo ya dola hizi na nini. Hatimaye leo tupo wote kwenye mjadala mwingine. Karibu sana, lakini pengine tuanze kwanza kwa hali ya kawaida Odo.
Naam.
Odo ni mchambuzi wa uchumi by the way, tumekuwa tukimtumia mara kadhaa hapa kutuchambulia masuala mbalimbali ya kiuchumi na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo pia tuko naye kwenye kuangalia hili swala la bajeti. Kwanza kuna jambo nilikuwa nalizungumza hapa wakati unafika, bila shaka umenisikia.
Naam.
Watanzania walio wengi hasa pengine kwenye level zetu za maisha yetu haya ya chini, mtu ukimwambia swala la bajeti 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 anaisikia sawa, lakini anaweza asitilie maanani na asione kama ni kitu ambacho kinamgusa sana. Pengine tu tafsiri ya bajeti kwa mwananchi wa kawaida inamgusa vipi? Wa hali ya chini kabisa, wa chini, pengine hata anaishi chini ya $1, inamgusa vipi?
Shukrani sana. Bajeti kiuhalisia huwa ni maana yake lugha rahisi ni mwelekeo wa taifa fulani ya mwaka mzima, kipindi cha miezi 12 ijayo, kwamba tunatarajia kufanya nini na tutafanya nini kwa wakati huo. Kwa hiyo hasa hasa kwa nyakati kama hizi ambazo taifa linakuwa na vipaumbele vyake, sisi nadhani tumekuwa taifa dogo ambalo linahitaji zaidi kuendelea. Kwa hiyo ili tuendelee lazima tupangilie kwamba tunatakiwa tuwe tuna maendeleo. Je, hayo maendeleo tunayapata wapi? Fedha za kufanya maendeleo, kwa sababu kila maendeleo bana lazima yawe na support ya fedha nyuma yake. Huwezi kuwa na mipango bila chochote na ukafanikiwa kufanya kile ambacho unakitaka.
Sasa tutaanzia hapo ambapo umeanza vizuri, lakini kila mtu na kila wadau mbalimbali wamekuwa na maoni yao. Huyu ni miongoni mwa wadau wa masuala haya ya uchumi na ambaye anafuatilia kwa ukaribu. Haya ni maoni yake kuhusiana na mwelekeo wa bajeti ya mwaka huu wa fedha.
Unafuu sana kwa wananchi. Kuna maeneo ambayo tunayaita yale maeneo ni mtambuka, ukiyapa unafuu basi anaweza akaleta maeneo mengine. Kwa mfano katika swala la upatikanaji wa mafuta, mafuta yasiyosafishwa na mafuta yaliyosafishwa, bei za mafuta zikishuka chini kwa kuna ruzuku, ina maana ukishusha mafuta, ina maana sehemu nyingine zote kuna unafuu. Tunakuja kwenye swala la pembejeo, wengi wamezungumzia kuhusiana na upatikanaji wa pembejeo na ruzuku katika pembejeo. Ukiweza kuweka ruzuku katika pembejeo, maeneo mengine Yote yatashuka kwa sababu vyakula vitakuwa bei nafuu. Lakini vile vile wananchi wamesisitiza sana kwenye hii bajeti kuu kuwe kuna ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato. Yaani tusiendelee na mazoea ya vyanzo vya kawaida ambavyo vinamtesa mwananchi. Tunaweza tukaweka, wanasema vyanzo ridhaa. Vyanzo ridhaa ni vile vyanzo ambavyo vya ubunifu, mtu anaweza akalipa kodi na serikali ikapata fedha kwa ridhaa yake yeye. Kwa mfano, nakumbuka miaka 3 iliyopita hadi sasa hivi mtu anaweza akanunua gari akaweka plate number kwa jina lake na akalipa milioni 5. Kwa hiyo vile vyanzo bunifu ndivyo ambavyo mara nyingi vinafanya compliance iwe rahisi, yani wananchi waweze kulipa kodi kwa wakati, kwa sababu ni vitu ambavyo wao wenyewe wanakuwa committed kutoka kwenye nafsi zao, kuliko kuwa na zile kodi ambazo tunasema lazima twende mwananchi wote waumie. Kwa mfano sasa hivi kuna kodi ya kwenye swala la malipo ya luku kwamba kila mwananchi anakatwa, inalalamikiwa sana. Kuna kodi katika swala la ving'amuzi inalalamikiwa sana. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tunafikiri yanaweza yakapunguza malalamiko kwa wananchi tuyapunguze, alafu tuongeze katika bajeti hii ongezeko liwe kwenye vile vyanzo ambavyo vya ubunifu ambavyo mtu anaweza akalipa kwa ridhaa yake. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa cha msingi, lakini nafikiria la mwisho kwamba bajeti hii ilenge sana kutatua matatizo au kero au kuboresha maisha ya watu wa chini. Ukiweza kwenye kuwainua watu wa chini, watu wa kati watainuka na watu wa juu. Lakini tukiwa tuna bajeti za kimazoea ya kuwafeva kundi la juu au kundi la kati, la chini likaumia, obvious inakuwa utekelezaji wake mkubwa sana. Na tukizingatia hicho, ina maana tutakuwa tuna bajeti shirikishi. Kwa hiyo nafikiri maoni yaliyotolewa na kila wizara, kwa sababu ilikuwa inapokea maoni, bajeti hii wayafanyie kazi na iwe bajeti shirikishi ambayo wananchi wana nafasi yao ya kusema kile tulichoshiriki kwenye kupendekeza ndicho kinachoonekana kwenye bajeti. Sekta ya uvuvi bado ina changamoto sana, kwa sababu kusikia kwamba sekta ya uvuvi inachangia 1% ya pato la ndani kwenye GDP, kitu ambacho sio sahihi sana. Nafikiri sasa kwanza kabisa kuweza kugeuza uvuvi kuwa endelevu na uvuvi biashara, kuweka zana za kisasa na kuweza kuweka mipango na sera vizuri kuhakikisha tu sekta ya uvuvi, kwa sababu ndio sekta ambayo watu wengi wanaifanyia kazi, iwe sasa nayo ina uwezo wa kutoa mchango mkubwa kwenye bajeti kuu, na haiwezi katoa mchango mkubwa kama haijahusishwa na kutambulika. Ndio maana tunaona why not budget, yani sekta ya uvuvi isiwe na ruzuku? Kwa nini ruzuku zikae kwa wakulima? Kwa nini ruzuku ziende sijui kwa wafugaji? Zije na huku, kwa sababu kuna majanga ya asili ambako mtu anaweza kwenye uvuvi akawa akipata majanga anasaidiwa, lakini kukawa kuna ruzuku za mtu labda katika nyavu na mitumbwi, katika kuwa na boti ambazo ni fiber, boti ambazo zina mashine, ili uvuvi uwe mkubwa na tupate vyanzo vingi vya mapato.
Ni baadhi ya wadau mbalimbali. Huyu ni kutoka Mara na yeye amekuwa ni maoni yake na mtazamo wake kuhusiana na mwelekeo wa bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Mjadala ni mkubwa kweli kweli. Odo, ulikuwa unazungumza jambo hapa kuhusiana na namna gani mwelekeo wa hizi bajeti ama ni kwa namna gani bajeti hizi zote kwa miaka yote na hata hii mpya inayokuja zinagusa maisha ya mtu mmoja mmoja ama Mtanzania mmoja mmoja, hasa yule wa hali ya chini ambaye yeye akiangalia bajeti mimi inanihusu nini? Yaani hata haoni kama ina umuhimu.
Ndio nilikuwa nazungumza ya kwamba bajeti hugusa maisha ya kila mtu kwa sababu bajeti huja na mapendekezo kadha wa kadha yanayobadilisha maisha yetu kila siku, mitindo ya maisha na namna ya kuishi, namna ya kutumia fedha zetu na namna ya kusave kipato na matumizi yetu yote mara nyingi huwa yanabuniwa na bajeti. Bajeti huja na mapendekezo labda ya mathalan ya kodi mpya, makato mapya kwenye vitu vipya kama tunavyoona bajeti kadhaa zilizotoka hapo nyuma zikaleta makato kupitia luku za umeme na vitu kama hivyo vingine vya kwenye simu. Kwa hiyo bajeti ndio huwa inaamua mara nyingine mustakabali wetu sisi wananchi. Ndio maana tunataka yale mapendekezo yetu na ule ugumu wetu ambao tunaweza tukawa nao unaweza ukalainishwa tu na ile mipango ambayo serikali inaamua kuitoa kupitia bajeti yake ya mwaka mzima. Kwa hiyo makusanyo na mapato wote huwa tunacheza hapo, wote tunakusanya ili tuweze kutumia. Serikali pia inakusanya iweze kutumia. Effect ya matumizi ya serikali huwa iko kwetu sisi kama wananchi. Ikitumia kwenye matumizi ya kimaendeleo, ina maana wale watu wanafanya shughuli za kimaendeleo labda kwenye sekta za ujenzi na vingine huwa wanapata kitu, lakini kutumia matumizi ya kawaida pia spending kwenye uchumi wa nchi itaongezeka hivyo hivyo kutokana na serikali jinsi ilivyopanga kufanya mambo yake ndani ya kipindi hicho cha miezi 12.
Kwa ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka pengine namna ambavyo unautazama mwelekeo wa bajeti iliyopita, ilikuwa na ongezeko la asilimia kama 16 hivi ukilinganisha na ile ya mwaka wa nyuma yake na hii ambayo tunaelekea hivi sasa, mabadiliko unavyoyatazama, unaiona Tanzania ikiwa kwenye dira gani ama Tanzania ya aina gani kwenye mwaka ujao wa fedha?
Ukisoma na kusikiliza bajeti zetu vizuri, tunamshukuru Mungu tunakuwa na mawaziri wazuri kwenye sekta zetu ambazo ni hai, zinaweza zikawa zinafanya mustakabali wa maisha yetu. Sekta ya uzalishaji kwa mfano, sekta ya kilimo. Na inasikitisha sana kwamba labda watu hawa wanapokuwa wakiondoka kwenye wizara hizi, wizara hizi zinarudi tena kuwa nyuma zile za kawaida ambazo labda zinakuwa hazina dira ya kufanya, zinafanya things as usual. Mfano mdogo ambao mimi naweza nikatoa, tumekuwa Wizara ya Kilimo imekuwa ikiomba fedha, kwa mfano bajeti inayoisha iliomba takriban bilioni 700 na kitu, na sasa imeomba 900 na sehemu. Hiyo yote ni mapinduzi na tumeona ikifanya shughuli tofauti tofauti kwa sababu kuu moja. Taifa letu ni taifa ambalo bado ni taifa la kizalishaji, linategemea sana uzalishaji hasa hasa kutoka kwenye sekta ya kilimo. Kwa tunapokuwa tunapanga mipango yetu kama taifa, tunajua namna gani ile sekta inaathiri watu kadhaa. Zaidi ya nusu ya watu wa taifa letu wanaathiriwa na maamuzi yanayofanyika kwenye uzalishaji hasa hasa wa kilimo. Kwa kama kilimo kinaajiri watu wengi zaidi, lazima tuwe na mipango hai ya kuweza kukiokoa. Lakini je, baada ya kukiokoa nini kinatokea? Baada ya kuokoa kilimo, tunakipangia bajeti kubwa kwa ajili ya kuwekeza huko huko, kuna ruzuku na nini. Baada ya kukiokoa, wao wazalishaji wakishazalisha vitu hivi vinakwenda wapi? Je, tunavitumia vyote ama tunafanya nini ya ziada? Vitu hivi vikishatoka hapa vitahitaji kwenda kwenye viwanda na biashara. Je, bajeti ya viwanda na biashara iko tayari kuwapokea hawa wakulima ambao na hii sekta ambayo imeajiri watu wengi vyema? Tunagundua labda sekta ya viwanda na biashara imeomba pesa kidogo sana. Tunakuwa na wasiwasi. Je, ni kweli tumejiandaa kufanya mapinduzi ya kilimo ambacho tunacho? Sisi hatuna teknolojia za kutengeneza roketi ama mandege makubwa na nini. Teknolojia yetu iko bado chini sana. Huku ambako tunawekeza, je, kunapokelewa? Kwa sababu mnyororo wa thamani huundwa na namna ambavyo mtu wa kwanza, mtu wa pili amejiandaa kumpokea mtu wa kwanza.
Najaribu kuangalia kuna baadhi ya wizara zilionekana kupewa kipaumbele kikubwa sana kwenye bajeti iliyopita. Kwa mfano, bajeti iliyopita ya mwaka 2022/23 kwenye upande wa Wizara ya Kilimo kulikuwa kuna ongezeko la asilimia 155 zaidi yani ya nzima ya bajeti ile ya nyuma. Mafanikio yake uliyapima vipi na uliyatazamaje, na pengine unatazama vipi mwelekeo wa bajeti kwa upande wa Wizara ya Kilimo kwa mwaka huu ama makadirio ya mwaka huu?
Wizara ya Kilimo imekuwa na dira kubwa sana. Na kama umenisikia vizuri nikisema, kuna wakati tunapata labda stable personnel ambaye akisimama kwenye wizara, mnaona wizara inakuwa na vitu ambavyo vinaweza kuwa na impact kwa taifa letu, na pia inakuwa na, unajua unapopanga mipango yako usiishie tu kupanga kwamba leo tutapata 1 2 3, lakini tunaangalia na kizazi kijacho kitapata nini kutoka kwenye maamuzi yetu tutakayofanya leo. Kama taifa tumekuwa na tatizo kubwa sana la ajira. Labda hawajui kama Wizara ya Kilimo inajaribu kupambana na hilo tatizo. Hilo tatizo sio la upande tu wa Wizara ya Ajira na Kazi huko kwa ajili ya kuitatua, hapana. Hata hii Wizara ya Kilimo ambayo imekuwa ikifanya vizuri inaweza ikasaidia. Tumeona vijana wengi wakishirikishwa sasa, kilimo kimekuwa cha ushirikishaji. Tumekuwa na kampeni za BBT, Building Better Tomorrow. Tumekuwa na kampeni nyingi sana za kuwawezesha maafisa ugani kuweza kuwafikia wakulima kiurahisi. Haya yote ndio yanasababisha bajeti ya Wizara ya Kilimo kuongezeka na kuwa kubwa. Labda miaka ya nyuma hatukuwa na mawazo haya ambayo yameonekana ni bora sana kwa wakati huu kuliko huko nyuma. Labda kwa sasa tunaona hatuna uwezo wa kufanya kingine tofauti na hiki ambacho tunacho. Hatuna uwezo wa kushindana labda na China kutengeneza TV na redio.
Kwa mchawi wetu ni kilimo.
Sisi hatuna huo uwezo. Sisi tunao absolute advantage kwenye international trade. Ukisoma vizuri kuna kitu kinaitwa absolute advantage. Unahakikisha kwamba una focus kwenye ile jambo ambalo wewe uko vizuri nalo.
Una uwezo nalo.
Yaani ukiwa vizuri na utangazaji, ukifocus hapo, basi unaweza ukashindana na mimi ambaye niko vizuri kwenye finance and economics. Kwa sababu wote tunatakiwa tupate kitu. Kwa kila mmoja wetu ataangalia wapi nina absolute advantage niwekeze hapo zaidi. Elimu yetu haijatujenga kuwa na ubunifu tofauti na huo, hatuna teknolojia nzuri sana na nini na nini. Kwa hiyo lakini tumepewa by nature kuwa na ardhi nzuri, kuwa labda na madini, kuwa labda vitu hivyo ambavyo sisi tunaweza na utalii labda. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunaweza tukashindana na wengine kupitia. Kwa hiyo huko lazima tuweke jicho letu la tofauti, kwa sababu huko ndiko tunakoweza kushinda vita ya kukua kiuchumi duniani.
Odo, umezungumza kuhusiana na namna ambavyo serikali inapambana kwanza kuhakikisha ina solve swala la ajira, na kwenye hicho ambacho umekizungumza kwamba mtu kufocus kwenye kile ambacho unaona una uwezo nacho. Nikijaribu kufuatilia makabrasha mbalimbali Tanzania, kwa takwimu za hivi karibuni kama nitakuwa sahihi, Ni asilimia 25 pekee ya Watanzania wote tuna bima ya afya au wana bima ya afya. Na bima ya afya unaweza ukasema ndio kipimo sahihi, kwa sababu mfumo wetu sisi wa Tanzania tunatumia hii tunasema hizi ajira rasmi za watu ndo kuzitumia pia kama sehemu ya kutengeneza hizi bima za afya na watu waendelee nazo. Maana yake ni kwamba sasa maana inayokuja ama maana yake ni kwamba tuna asilimia chache sana ya watu ambao wameajiriwa kwenye sekta rasmi na serikali ina uwezo wa kupata kodi. Issue inakuja kama tuna watu wachache namna hii kwenye sekta rasmi, maanake hata ukusanyaji wa kodi kidogo inakuwa ni mziki. Serikali lazima ipambane sana. Ukiachana na sekta zingine zinazoingiza fedha za kigeni, utalii na nyingine, tunakuja kujikuta kwenye kusanya, kwenye plani za budget kama hii, kwa kiasi kikubwa budget inakuwa inategemea fedha za misaada na si pato letu la ndani. Unadhani ni kwa nini bado kumekuwa kuna hii sasa Tanzania mpaka hivi sasa, lakini nini unadhani kinaweza kufanyika ili walau kwenye bajeti zijazo na pengine hii kitu ipungue kama si kuondoka kabisa, kwa maana ya kuwa na independent budget?
Cha kwanza umetaja vipengele vingi kuanzia kwenye bima ya afya, ukusanyaji wa mapato na namna ya kuondoka kwenye utegemezi wa kusaidiwa misaada ya kibajeti. Tuanzie kwenye kusaidiwa. Kusaidiwa kiukweli ni engo ngumu sana ambayo tumewekwa na ina makusudi makubwa sana ya kidiplomasia na vitu vingine ambavyo ni vigumu sana, ambavyo kiuhalisia tunatakiwa tupambane sana kuhakikisha tunatoka hapo. Na kuna baadhi ya nchi ambazo zilianza wakati zinataka kujinyofoa kwenye mnyororo wa umaskini, zilianza kwa kukataa kusaidiwa, sema tutajisaidia wenyewe. Labda baadaye, maana kusaidiwa kunakuja na mambo mengi sana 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 ndani yake.
Masharti na nini?
Kwa hiyo hivyo tukianzia hapo ni ngumu, maamuzi magumu sana, lakini ambayo tukiamua kufanya tunaweza tukatoka hapo, na baada ya kutoka hapo tutapata akili sasa ya wapi tunaweza tukapata vyanzo vipya vya kodi.
Maamuzi magumu. Kupata vyanzo vingine vya kodi baada ya hapo. Sasa shukrani sana Odo, naona kule Dodoma mwenzangu Mercy ananiambia bana Ken, niko tayari sasa, kwa sababu sisi tuko hapa na tutapata wasaa pia wa kuchambua zaidi na zaidi. Tuungane na mwenzetu Mercy Mbaya ambaye yupo Dodoma kule bungeni atuendelezee mjadala huu kuhusiana na bajeti ambayo inakwenda kuwasilishwa hii leo. Mercy, karibu sana, tuambie una nini hapo kipya kuhusiana na bajeti?
Mapya ni mengi sana Kennedy, kwa sababu kama nilivyokuambia nitakuwa na wanajopo hapa, tutakuwa na wabunge, lakini tutakuwa pia na mchambuzi wetu wa uchumi. Tunaye Dr. Eric Ngwega ambaye huyu ni mchambuzi wa uchumi, lakini pia tunaye Cosato Chumi ambaye ni mbunge wa Mafinga mjini, naye tutazungumza naye hapa. Hawa ndio wanaofungua pazia letu kuangalia siku hii ya leo, matarajio ya Watanzania, lakini ni wapi tulipofikia katika bajeti iliyopita. Nimemsikia hapo mchambuzi wetu wa uchumi kutoka studio Odo ambaye umezungumza naye na tumepata pia maoni ya wengine ambao wamechangia. Kwa hiyo na sisi tunaendeleza gurudumu kuanzia hapo.
Naam, pengine sasa mtupitishe kwenye mjadala huo.
Dr. Eric, karibu sana.
Naam, asante. Nashukuru sana.
Asante Kennedy, wacha na sisi tuendelee kidogo hapa. Karibu sana Dr. Eric.
Nashukuru sana.
Tumefurahi kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Asante.
Na mbunge wetu mwakilishi wa wananchi kutoka kule Mafinga mjini, karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kujumuika nanyi studio siku ya leo, siku muhimu kwa nchi yetu.
Ni kweli ni siku muhimu, na tuanzie hapo hapo ulipozungumza siku muhimu. Kwa nini leo ni siku muhimu?
Leo ni siku muhimu kwa sababu ndio inaenda kueleza mipango ya serikali kwa wananchi wetu. Kwa maana kwa ufupi tunapozungumza bajeti ni swala la mapato na matumizi. Mipango, tunaenda kupata kitu gani na tunaenda kukipata kwa utaratibu gani, na baada ya kuwa tumeshakipata tunaenda kukitumia katika nini ambacho kinaenda kuwagusa wananchi. Kwa hiyo ndio maana ni siku ya muhimu, kwa sababu inaenda kugusa wananchi, kwa maana ya kwamba tutapata nini na kile ambacho tutakuwa tumepata sasa tunakipangia kukitumia katika maeneo gani ambayo yatapunguza makali kwa wananchi ya maisha yao.
Asante. Dokta, tukumbushe kwa wepesi kabisa bajeti hii ina maana gani kwa Mtanzania wa kawaida?
Asante sana mwandishi wa habari. Kwanza kabla sijarejea kwenye swali lako, napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kufuata taratibu na sheria ambazo zimewekwa katika nchi hii. Bajeti ni takwa la kikatiba. Ukisoma Budget Act ya 2015 inasisitiza kwamba lazima nchi ya Tanzania iwe inaandaa bajeti kila baada ya mwisho wa mwaka kwa ajili ya kureflect mwaka unaokuja.
Kwa hiyo kwenye hilo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake ambazo zinaonekana wazi kabisa kwamba ni tumaini la Watanzania walio wengi. Mbili, nisisahau kabisa kwamba nipo hapa, nimetoka taasisi ya mipango. Bosi wangu Profesa Mayaya na Profesa Dimoso ndio ambao wamenipa kibali cha mimi kuwepo mahali hapa. Bila wao kwa kweli nisingekuwepo mahali hapa. Viongozi wangu wapo bega kwa bega na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba nchi hii inasonga mbele. Nikirejea kwenye swali lako sasa, bajeti hii ina muhimu gani? Swali lako linasema
Kwa tafsiri nyepesi, hii bajeti kwa mwananchi wa kawaida ina maana gani?
Mwananchi wa kawaida ana matumaini makubwa sana kwenye hii bajeti, kwa sababu ukiangalia tuna wananchi wa sekta mbalimbali au wa aina mbalimbali. Kuna mwananchi ambaye ni mkulima wa kawaida, kuna mwananchi ambaye ni anasoma, kuna mwananchi ambaye ni mtumishi wa umma. Sasa kwa wananchi wote hawa wanatarajia kwamba bajeti hii itakuwa msaada sana kwao, hasa ukizingatia kwamba bajeti inaweza ikaleta ajira, maanake ikapanua wigo wa ajira katika sekta ya kilimo na katika sekta za uvuvi na sekta mbalimbali. Kwa hiyo wanasikiza kwa makini sana ili waweze kujua kwamba je, bajeti itawasaidiaje, mfano wakulima, wavuvi katika mbolea kwa wakulima, wavuvi katika kuendelea kufanya shughuli zao za kiuvuvi, lakini pia hata wanafunzi wa elimu ya juu. Kama nakumbuka mwandishi, Mheshimiwa Rais juzi aliongea kwamba atapandisha ile posho yao kutoka 8500 mpaka 10,000. Kwa hiyo pia na wao pia sasa wamekaa kwa hamu wasikie hilo, je, litatajwa? Kwa hiyo leo itakuwa ni furaha katika nchi yetu Tanzania, kwa sababu ni historia inaendelea kuandikwa kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaamini bajeti hii ni msaada sana katika nchi yetu. Yeah.
Sawa sawa. Mheshimiwa Cosato, bajeti ya 2022 2023 ilikuwa ni bajeti, kuna wengine waliita ni ya makato ya kidijitali, kuna wengine waliita ni ya tozo.
Naam.
Tuelezee kwa Mtanzania wa kawaida, mwananchi, namna ambavyo mwaka huo wa fedha ulikuwa kwao kwa upande wa bajeti.
Nikiwa kama mtu ambaye ninatokea kwenye eneo ambalo lina misitu kwa wingi, tunatumia terminology mazao ya misitu, lakini pia eneo ambalo lina wakulima ambao ndio asilimia kubwa ya Watanzania. Yako maeneo ambayo bajeti ilikuwa imewagusa. Kwa mfano, nakumbuka sisi wabunge wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini mwaka jana wakati kama huu au karibia kama huu, tulikuwa na mjadala mkali sana na serikali, kwa maana kwamba nakumbuka kuna siku tumekaa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mpaka usiku hapa ukumbi wa Msekwa, tukiiomba na kuisisitiza serikali izingatie sana swala la bei ya mbolea na yes, ruzuku ya mbolea.
Ruzuku.
Na tuliulizwa sasa tufanye nini, maana mbolea ilikuwa inafika mpaka 140,000, 150,000 baadhi ya maeneo. Kwa hiyo katika bajeti iliyopita kwa wakulima serikali iliwakumbuka kwa sababu ilileta ruzuku ya mbolea ile kiasi cha bilioni 150, na kwa hivyo kupunguza gharama ya mbolea kwa karibu nusu ya bei. Mbolea imefika 70,000, 54,000 mpaka 60,000. Pamoja na kuwa kumekuwa na changamoto za hapa na pale, kwa sababu yalikuwa ni maamuzi ya haraka ambayo yalikuwa lazima yafanyike, kwamba baadhi ya maeneo mbolea zijafika mpaka wananchi walivyotarajia, labda zifike vijijini, zimefika katika labda baadhi ya maeneo ngazi ya wilaya, na kwa sababu ya ule mwitikio kwamba bei imekuwa karibu na nusu, kwa hiyo mwitikio nao ukawa mkubwa na matokeo yake uhitaji wa mbolea nao ukawa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa wakulima pamoja na hizo changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, kwa bajeti hii ambayo tunaimalizia sasa ya mwaka huu wa fedha, kwa kweli tunao kila sababu ya kuishukuru na kuipongeza serikali kwamba inashaurika, ilisikiliza ushauri wa wabunge wa maeneo yanayotoka yanayotegemewa kilimo na ikaweka ruzuku ya mbolea. Lakini kwa mfano kama sisi tunatoka kwenye sekta ya mazao ya misitu, tulikuwa na kilio cha muda mrefu, kwa mfano katika swala zima la vati, kwamba ule mti ulikuwa kabla hujaukata tayari unatozwa vati. Sasa walikuwa wanahoji kwamba hii ni value gani imekuwa added katika mti, umeongeza thamani gani mpaka unitoze vati? Lakini kulikuwa kuna kitu kinaitwa sesi, ambao kwa wale wavunaji ilikuwa wanachajiwa tozo 5%, lakini ikapunguzwa mpaka 3%, kwamba unawapunguzia kidogo waueni na halmashauri ambazo zinategemea mapato kutoka mazao ya misitu na zenyewe unazibakishia kidogo. Kwa hiyo kwa watu kama hao Unaweza kuona kwamba bajeti inayoendelea ilikuwa na ahueni kwao. Lakini tukija kwenye swala kama unavyosema ilikuwa ni uchumi wa kidigitali, masuala ya tozo.
Ndio, yani bajeti ilikuwa na chungu na tamu.
Yes, na tamu zake.
Umeanza tamu.
Of course, yes. Kwenye chungu ilikuja kwenye swala la tozo, lakini nayo lazima tuwe wa kweli.
Chungu ilikuwa wapi? Ndio.
Na sisi wabunge tulilaumiwa sana kwamba wao tumepitisha tozo, hatujazingatia hali za wananchi. Na sisi wenyewe wabunge ndio tulishauri pia serikali kwamba kutokana na haya ambayo tunaona kama ni maumivu, pengine serikali ione umuhimu wa kupunguza kidogo na tozo zikapunguzwa kwa kiasi fulani. Lakini lazima tuseme ukweli kwamba tunapozungumza bajeti kama tulivyosema ni mapato na matumizi. Ni mapato ambayo unayatoa wapi? Ni wazi kwamba ni mapato ya kodi na tozo mbalimbali ambazo baadaye matumizi yake ndio tujenge miundombinu kama alivyosema dokta pale, wanafunzi wapate mikopo elimu ya juu, mishahara iendelee kulipwa na huduma mbalimbali ziendelee kuendelea. Isipokuwa tunachotakiwa kufanya ni ku strike the balance kwamba ile chungu iwe ni chungu kiasi, tamu tamu iwe kubwa zaidi.
Ili bajeti iwe chachu tu.
Yes, naam.
Mchumi Dr. Eric, tuambie, bajeti kila inaposomwa kuna wanaocheka na kuna ambao huwa wanalia, yaani huwa inakuwa na chungu na tamu. Tuambie kwa upande wenu nyinyi wachumi, bajeti hii iliyoisha ambayo tunaimalizia mwezi huu wa sita sasa hivi, ilikuwa ya trilioni 41 hii nukta 48.
Tamu.
Chungu na tamu mlizibaini maeneo yapi hasa ambayo yalikuwa gumzo ndo ambayo bado yalikuwa kilio hadi sasa hivi?
Asante sana. Kwanza naomba nianze kwenye tamu. Actually kimsingi bajeti iliyopita iligusa maeneo mengi sana ambayo ni maeneo muhimu na ambayo tunasema ni kama uti mgongo wa taifa. Iligusa maeneo ya afya ambapo tunaamini pasipokuwa na afya bora nchi yote haiwezi kuendelea. Kama ambapo kimsingi serikali ya awamu ya sita imeweza kujenga zahanati nyingi, nilikuwa soma pale zaidi ya vituo 29 zaidi, lakini pia imetonoa wigo wa shule zaidi ya 999 zimejengwa, shule za msingi, shule za sekondari, unaona. Kwa hiyo ili nchi yote iendelee ni lazima tuwe tuna elimu bora kwa wananchi. Ndicho ambacho serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya. Kwa hiyo unapogusa elimu, maana yake unagusa Mtanzania yoyote yule wa aina yote, kiwango cha chini au tuseme maskini, tajiri, lazima itamgusa. Umuhimu wa bajeti. Lakini unapogusa afya, hakuna mtu yote ambaye atakuwa nje ya afya, imegusa. Lakini mwenzangu ameongea hapo, Mheshimiwa mbunge, unapogusa elimu, ukiangalia hivi karibuni Wizara ya Kilimo ilipeleka vijana zaidi ya 812 ili recruit, kitu ambacho ni Tanzania hakijawahi kutokea. Unaona, lazima hapa kwenye hii lazima tuiponye serikali ya awamu ya sita imerecruit vijana yes, mradi mmoja unaitwa BBT ambayo yes, unaona sasa yote ni budget ile ambayo imepita.
BBT. BBT.
Kwa hiyo ukiangalia imegusa karibu maeneo yote.
Tamu hiyo.
Lakini kwa miaka ya nyuma tamu, lakini kwa miaka mingi sana serikali kwa muda wa miaka kama mitano iliyopita, samahani kusema hivyo, pamekuwa pana changamoto la ongezeko la mishahara ya watumishi wa umma imekuwa ni changamoto, lakini bajeti ile pia iligusa watumishi wa umma mishahara yao iliongezwa, lakini pia hata ajira zilisitishwa kwa muda fulani hivi, ajira lakini zimeongezwa, wameajiri walimu, wameajiri watu wa afya, unaona. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba bajeti ile ilikuwa ni muhimu sana, ilikuwa tamu. Sasa nikija kwenye uchungu, sitasema uchungu sana, nitasema ili balance kwa kiasi fulani hivi, ili balance kwa sababu kiasi fulani hivi tozo zilikuwa tozo fulani zilipandishwa.
Kweli. Zile tozo zote zile za kidigitali.
Zilipandishwa kwa muda fulani, lakini kwa kuwa serikali ni sikivu, wananchi walipolalamika tozo zile zilishushwa, na lazima tukubaliane
Japo sio kwa kiasi ambacho walikihitaji wananchi.
ilishushwa kwa kiasi ambacho lazima tukubali, tuseme ukweli kwamba hakuna mwananchi atakayesema sasa mimi sasa ndio nimesema hapa ndio penyewe.
Hayo ndio hakuna siku tutakayosema tuna hela.
Hiyo hapana, lazima uchungu utakuwepo, lakini uchungu ule sasa unakuwepo kwa sababu ndio maendeleo yanapatikana pale. Unavyo raise uchungu fulani alafu unapata hela fulani alafu unapeleka site. Lengo kubwa ni nani tunasema kwamba ili mwananchi wa kawaida afurahi anapochanga au anapotoa kodi, anatakiwa aone shule hii hapa, anatakiwa aone CT scan hii hapa, anatakiwa aone kitu fulani hiki hapa, anavutiwa, unamuencourage kesho aweze kufanya nini, kutoa zaidi. Kwa hiyo Uchungu ulikuwepo, lakini ambao una manufaa katika nchi yetu, na pale ilipokuwa zaidi serikali ya awamu ya sita ilisikiliza ikaweza kupunguza kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nasema kwamba kwa asilimia kubwa ili balance kitaalamu hiyo ili balance, yes.
Kwa nyie wachumi mnasema ili balance, sisi wananchi tunasema chungu, wanasiasa mnasema ilikuwa chachu.
Tunasema kwamba kama alivyosema dokta na kama nilivyosema mwanzo,
Kwa neno moja, na tunatakiwa turudi kidogo studio hapa tuwasikize wananchi. Hao wanasema ili balance, nyie
lazima hata sisi tunasema kwamba ilikuwa na uchungu ambao umeleta utamu. Ni kama mama akiingia leba atapata uchungu, baadaye Mwenyezi Mungu anapata mtoto ambao ndio utamu.
akapata utamu. Sawa, tuwasikie basi, tupate nafasi ya kurudi studio pale. Kennedy anatuunganisha na wananchi, watuambie wao bajeti ilikuwa ni aina gani, lakini wanatarajia maeneo gani hasa hasa ambayo yawe na auheni kwa bajeti hii ambayo itatangazwa kwa siku hii ya leo.
Haya bana, wakati huo kimbia kidogo kwenye seti hapo, uende ukapige fundo la chai kidogo, urudi ukae.
Kabisa.
Haya, tuangalie maoni mengine ya baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa na mtazamo tofauti kuelekea kwenye mwelekeo wa bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Hawa ni wakazi wa Tabora na hii ni sehemu ya kile ambacho wamekizungumza kuelekea kwenye bajeti hii leo.
Tunategemea iwe ni bajeti ambayo itaweza kuleta unafuu kwa maisha ya Mtanzania, bajeti ambayo inaweza kutatua changamoto za vijana likiwepo swala la ajira. Tunategemea iwe ni bajeti ambayo itawekeza sana kwenye swala la kilimo, itawekeza swala la kwenye viwanda, itawekeza swala la uvuvi ili kusudi kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu tunajua kwamba vijana tuliohitimu vyuo ni wengi, hatuwezi wote kuingia ofisini. Sasa jukumu la serikali ni kucreate ajira, zile tunasema employment opportunities. Wana create employment opportunity kivipi? Watengeneze viwanda, wawekeze kwenye kilimo, bajeti zote hizo zijali vitu hivyo kusudi kuleta zile nafasi za ajira kwa vijana. Kitu kingine, hiyo bajeti walau tunategemea idili sana na mfumuko wa bei, kwa sababu kama haitoweza kudhibiti mfumuko wa bei, maisha hayawezi kwenda. Vitu vikishakuwa juu, maisha lazima yawe magumu. Iweze kudhibiti mfumuko wa bei, vitu vishuke. Kama kuna sehemu ya kuingilia masuala ya kodi na kuweka ruzuku au kushusha kodi tuweze kupata unafuu wa maisha, iweze kuwa hivyo. Pia tunategemea iwe ni bajeti ambayo kama wameingia itatolewa, iwe ni bajeti ambayo inatekelezeka. So labda waziri wa viwanda ametengewa bilioni kadhaa, alafu mwisho wa siku hela zinazotolewa ni 10%. Bajeti itoke iwe nzuri na itekelezeke, ili kusudi kitu mtu alichokiomba akipate, tuweze kupata unafuu kwa huyo Mtanzania.
Mimi kama mimi ningependa bajeti ambayo itakuja kusomwa bungeni, hasa ingependa ilenge kwenye, yani sasa ingependa ilenge kuwapa nafasi vijana kidogo wajiendeleze, kwa sababu sasa hivi kazi imekuwa ngumu, vijana hawana mitaji. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tukawachangia vijana, tukawasapoti, ambao hiyo hao vijana ni kama sisi hapa. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tukapewa sapoti kubwa ili tuweze kuendeleza maisha yetu. Pia kingine, wananchi tunajikuta tuna changamoto kama za maji, barabara zinasumbua, kwa hiyo miundombinu kidogo imeshuka. Kwa hiyo tungeomba ingepangiwa bajeti afu ikarekebishwa, kila kitu kikakuwa sawa.
Juu yangu mimi nitamani sana bajeti ya sasa iwalenge sana vijana, umeona? Kundi la vijana inakuwa kama vile tumesahauliwa, umeona? Sasa bajeti ya sasa natamani sana iwe imewalenga vijana. Vijana wapewe mitaji, wakopeshwe na watalipa mdogo mdogo. Kingine pia vijana wapewe elimu kama ya ujuzi wa kufuga, ujenzi na vitu vingine, kwa sababu kundi la vijana ndio kundi ambalo lina support nini nchi, ndio nguvu kazi. Sasa hivi naona vijana wengi wamesahaulika. Ukiangalia mtaani kuna vijana ambao hawana kazi, wakikosa kazi wanaanza kuiba. Mfano mkoa wetu wa Tabora, vijana wengi wamejisahau, wanazunguka hawana kazi. Wapewe hata bodaboda za mikopo, hiyo itasaidia. Lakini kwa sasa serikali imebase kwa vitu ambavyo ukiangalia upande mwingine sisi vijana wanatusahau, wakiamini kuwa sisi vijana tuna nguvu, tutakuwa na nguvu bila mitaji. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na
Nategemea ni bajeti ambayo itakayoleta nafuu kwenye maisha ya Mtanzania wa kawaida. Kwanza natarajia mfumuko wa bei wa vitu vingi utashuka, hususan vyakula. Matarajio yangu kwenye bajeti hii, kwanza ningependa vinywaji vikali viongezeke ushuru, vinywaji baridi vipungue ushuru, kwa sababu vinatumika mpaka kwa watoto wadogo, ushuru unatakiwa uwe chini. Pili, swala la mbolea.
Mbolea ishushwe bei, pasiwe na utaratibu wa kujiandikisha kupata ruzuku. Hizi mbolea za ruzuku, hakuna mtu anayechukua mbolea kwa ajili ya kufanya shughuli tofauti na kwenda kwenye kilimo. Leo hii unajikuta mtu anakaa masaa 7, siku 3 kwenye foleni ya dirisha ili aweze kupata ile mbolea na amejiandikisha kwa ajili ya kupata ruzuku. Mbolea yote ishuke, kuanzia mbolea ya tumbaku, mbolea ya mazao ya chakula ishuke angalau hiyo mfuko shilingi 70,000 kwenye maduka yote ya pembejeo, ili kuondoa urasimu wa namba, usumbufu kwa kwenye maduka ya pembejeo.
Baada ya Tabora tuelekee kule Mtwara ambako pia baadhi ya Watanzania wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mwelekeo wa bajeti ya mwaka huu wa fedha 2023/24 ambayo inakwenda kuwasilishwa hii leo.
Mtazamo wangu kifupi kuhusiana na bajeti ya taifa, nilidhani ingelenga zaidi katika kuboresha masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na teknolojia. Kwa mfano, kuwepo na teknolojia bora katika kilimo, kuwepo na teknolojia bora katika usimamizi wa vyombo vyetu mbalimbali, hasa vile ambavyo vinatakiwa kuleta tija zaidi katika uchumi wa taifa letu. Na kama teknolojia itaboreshwa kwenye kilimo, maana yake ni kwamba kwa kuwa nchi yetu ni kilimo ndio uti wa mgongo, maana yake uchumi wetu tunategemea ndani ya muda mfupi utakuwa umekua zaidi. Lakini pia kuna sekta ambazo zinahitaji kusimamiwa kwa kutumia teknolojia iliyoboreshwa zaidi.
Katika hii bajeti ya serikali ambayo inaenda kupangwa awamu hii hapa, tunaomba kabisa iende katika miradi labda pamoja na hospitali za sehemu mbalimbali, kwenye kilimo, kwenye miundombinu hasa ya kitaifa, ili kuweza kuinua uchumi wa taifa.
Kwa matarajio ya bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha, nilikuwa naomba iwe na matarajio ya kwenda kuinua maendeleo ya wananchi kule vijijini, kwa sababu wananchi wanapitia shida sana, hasa sisi watu wa kusini, mkoa wa Ruvuma, Tunduru na Lindi tunapata shida sana. Yani hizi fedha ziende zikasaidie maendeleo ya wananchi kule vijijini. Tunapitia shida sana hasa kwenye kilimo, hasa sisi tunategemea kilimo cha korosho mkoa wa Mtwara. Basi watupe kipaumbele kwenye mambo ya kilimo kwa huu mkoa wetu, hasa Mtwara na Lindi na pamoja na Songea, hii mikoa ya kusini.
Ninachotaka kukiomba serikali ni kwamba fedha zinazotengwa kwa ajili ya shughuli za kilimo ziende moja kwa moja kwa yule mtu anayelima, zisipitie pembeni pembeni. Kwa nini? Kwa sababu yule anayelima ndio anajua mahitaji yake ya mbolea, mbegu, uzito wa kupalilia, kufukuzana na mifugo, ndege na nini. Ukimpa yeye atajua kupanga. Lakini huu utaratibu ambao nimeufuatilia kidogo kwa kiasi, ya kwamba mnachukua fedha mnakwenda kununua magari kuwapa maafisa kilimo au pikipiki maafisa kilimo, kwa mategemeo kwamba kwa kuwa umemhamasisha huyu au umemwezesha huyu, basi mkulima atazalisha zaidi. Ile mnajidanganya. Sivyo hivyo. Mkulima msaidie moja kwa moja kwa mahitaji yake yeye. Sasa serikali ilenge kumsaidia huyu mkulima aweze kupanua shughuli yake ili awaajiri vijana. Vijana wengi hawapendi kazi ya kilimo kwa sababu ya unaanza kulima Disemba uje uvune mwezi Juni. Hatuwezi kukaa muda wote bila kipato. Sasa ukiwawezesha hawa wakulima wakubwa, watakuwa wanawalipa vijana kila Jumamosi. Ajira nyingi sana nchini ni kwa sababu tu hatujajipanga kwa kuwawezesha wenye utajiri watajirike ili watumie utajiri wao ule kuwasaidia wengine. Sisi tunapambana, ukiwa tajiri utaishi kama shetani. Sasa hiyo huwezi, kwa sababu kama unamtaka mtu aishi kama shetani, huyu anaishi sasa kama shetani atakwenda ataishi wapi?
Hodo, sikia maoni ya wananchi hao. Kuna ambao wamegusia bajeti kutotekelezeka kwa maana ya kwamba mnapanga bilioni 20 zinaenda hata asilimia 10 ya 20 hazifiki pengine. Wengine wamegusia uchumi, wengine wamegusia miundombinu, wengine wamegusia ruzuku. Kiufupi pengine umeng'amua kitu gani hapo hasa kuelekea bajeti ya hii leo kwenye hao wote wazungumzaji?
Kiufupi ni watu wote tunatamani kusikia tunadhibiti, kama nilivyosikia maoni ya watu, Wanatamani kusikia udhibiti wa mfumuko wa bei. Ni kweli tumekuwa na mfumuko wa bei mkubwa sana hivi nyakati ya sasa. Kwenye hiyo bajeti iliyopita tumekuwa na kiwango kilichoenda mpaka 5 nukta kitu ambacho kiuchumi watu tunatamani bajeti isivuke tarakimu moja, mfumuko wa bei usivuke tarakimu moja, uzidi kubaki hapo au chini ya hapo. Na mfumuko wa bei ambao kwetu watu tunauona huko hauna shida, huwa ni 3 mpaka 4 asilimia. Unapokuwa na mfumuko wa bei wa 3 mpaka 4 bado unakuwa kwenye sehemu salama, lakini ukienda kwenye 5 6 sawa, bado unakuwa chini, unakuwa ndani ya tarakimu moja, lakini unakuwa ni asilimia 5 6 ndipo tulipo.
Ambako kwenye 5 6 ndipo ambapo tulipo.
Kwa hiyo bado inakuwa ni tatizo, huwa tunaona ni kubwa sana kwa wananchi wetu, hasa kwenye wananchi ambao wana purchasing power huwa tunaita ile hali ya uwezo wa kununua bado iko chini. Inapopata asilimia 5 ya mfumuko wa bei huwa inatuumiza sana.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo nimesikia wakilalamika juu ya hilo na najua na natarajia fika kwamba wizara kupitia kitengo cha sera kimeweza kuweka sera ambazo zinaweza zitadhibiti mfumuko wa bei kupitia bajeti hii ya sasa.
Itakuwa rafiki hapo. Naam, shukrani sana. Tuelekee kule Dodoma pia tutakuja kuendeleza mjadala huu hapa studio. Mercy, najua sasa hivi utakuwa umepata fundo la kahawa kidogo na umepumzika kidogo, na kwa sababu kuna kajua jua hapo umerejea kwenye hali ya kawaida.
Kabisa, japo kwa Dodoma bwana, jua linaweza lisaidia. Hapa tuna AC natural.
Haya bana, tuendelee mjadala.
Sawa, basi tumemsikia Odo. Na tumemsikia Odo hapa alipozungumza kwa yale aliyopata kwa wananchi na tumewasikia matarajio yao. Sasa tupate nafasi ya kuwasikia na hawa tulionao hapa, kama tulivyofanya nao kuangalia bajeti iliyopita, maeneo gani yalikuwa chungu, maeneo gani yalikuwa tamu. Watuambie sasa wao matarajio yao bajeti hii, maeneo gani yawe tamu tena, maeneo gani yawe chungu. Bila shaka chungu haitakuwepo jamani. Tuanze na tunaye Dr. Eric Ngwega ambaye huyu ni mchambuzi wa uchumi, na tunaye hapa pia Cosato Chumi ambaye ni mbunge wa Mafinga mjini, ndio tunaozungumza nao kwa wakati huu. Dr. tujuze, nyie wachumi, umesema umetoka mipango, tuambie mipango yenu na matamanio yenu, mnatamani bajeti ya mwaka huu sasa 2023 2024 hii ambayo tunatarajia itakuwa trilioni 44 iwe ya aina gani, maeneo gani ilete auheni?
Asante sana mwandishi. Kimsingi niko pale pale kwenye ile hoja yangu ya kubalance mzani. Wanasema win to win situation. Serikali kwa sasa wananchi wanatarajia waone bei za mafuta zishuke kidogo. Mafuta ya petroli, mafuta ya diesel. Kwa maana ya kwamba sababu mojawapo ya kupanda au kuleta inflation ya bidhaa katika nchi yetu ni kupanda kwa bei ya mafuta na diesel. Kwa sababu unatarajia ukipandisha bei ya mafuta ya diesel, maana yake hata kama mtu anachukua labda anasafisha chakula kutoka kijijini, chukue mfano kule Mlimba kule kwetu kule ndio ambako tunazalisha kwa kiasi kubwa sana zao la mpunga, yani mchele. Kwa sababu mtu akitaka kutoa mchele kuleta nani Dar es Salaam au Ifakara au kuleta Dodoma, gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo lazima ili aweze kufidia, lazima akifika hapa mchele atapandisha bei kubwa. Ndio sababu watu wanasema kuna inflation, kuna inflation. Kwa hiyo lazima ile ile kwamba tu balance win to win, lazima pia tuangalie katika eneo hilo.
Kwa hiyo natamani bajeti hii cha kwanza ilete auheni kwenye mafuta, si ndio?
Kwa mafuta kwa mafuta.
Haya, twende cha pili.
Lakini cha pili tunatamani iendelee kuleta ahueni katika swala zima la, si ahueni actually, i focus iongeze katika masuala zima la elimu. Yaani elimu maana yake vyuo vyote, tukumbuka serikali imetenga budget katika vyuo mbalimbali. Nikimaanisha katika kuendesha taasisi hizo za umma, elimu ya juu, elimu za kati, vyuo vya kati na vya chini. Maana yake pia hata hao wanafunzi tunatarajia sisi wakufunzi sasa, si au wahadhiri, tuwafundishe wanafunzi wetu waweze kujiajiri. Maana yake si serikali imetenga hela, sasa sisi tuko pale kwa ajili ya kuwezesha watu waweze kujiajiri. Tukijua mfano kwenye taasisi yetu Mipango, tuna kitengo fulani kinaitwa MEI, Mipango Entrepreneurship Innovation Center. Kazi yake kubwa ni kwamba mwanafunzi yuko pale anakuja anafundishwa darasani sawa, theory part of, lakini pia tuna encourage wao wabunifu ili akitoka pale aweze kujiajiri. Hii pia itasaidia hata kupunguza mzigo wa ajira Ambao kimsingi serikali ya awamu ya sita inakuwa inapambana nao sana.
Ambayo hapo bajeti inahusika nini? Yani
Bajeti mchango wake ni kwamba serikali inatoa pesa kwenye vyuo, si ndio? Inatoa mishahara kwa watumishi na kulani issue zote. Sasa sisi wabunifu sasa kupitia bajeti hii tutumie hiyo fedha vizuri kuhakikisha kwamba tunazalisha product ambayo ikienda mtaani itaweza kujiajiri, itacreate ajira yenyewe. Kwa mfano tukatacha na SIDO na kuendelea, si ndio?
Ndio.
Lakini issue nyingine, kuendelea kuongeza ajira za kawaida za serikali kama ambavyo tunaongea hapa kwamba wananchi wanatarajia waone watoto wao wakimaliza vyuo basi pia hata serikali iweze kuendelea kuwaajiri. Nafikiri msikia comment za wananchi hapo wakiongea. Kwa hiyo lazima pia tuiombe serikali. Of course imekuwa sikivu kwenye eneo hilo. Tumeona mwaka jana imeajiri sana na sasa hivi pia nadhani watakuwa wamefanya hivyo. Kwa hiyo wananchi wanasubiri waone watoto wao ambao wamesomeshwa kwa gharama za kilimo, kulima mpunga, kulima nyanya, kulima mahindi, basi waone watoto wao basi wanapata ajira. Hilo ndio ambalo wananchi wanategemea. Mwisho kabisa na sio kwa umuhimu wake, masuala zima la nani la afya. Afya lazima tuendelee kuiboresha zaidi ili wananchi waweze kufanya nini, waweze kunufaika na kodi zao ambazo wanatoa. Wananchi wakiona kuna CT scan ziko pale, kuna nani vile vifaa vya msingi vya kiafya vile, automatically wataendelea kufanya nini, kupata nguvu. Afya ndio msingi wa mtu kufanya kazi kwa bidii.
Asante, asante sana. Haya, mwakilishi wa wananchi wenyewe unasemaje? Wananchi wanataka nini? Auheni iwe maeneo gani katika bajeti hii?
Wananchi kama alivyokuwa amesema dokta, wanataka aueni ya wepesi na unafuu wa gharama zao za kuendesha maisha. Kwa maana kwamba kama ni swala la afya, basi anapoenda kupata matibabu, kama basi hana bima ya afya, awe na uwezo wa kugharamia zile gharama za kupata matibabu, aweze kuwa na kumudu gharama za elimu, gharama za mahitaji ya msingi ya kila siku. Sasa ili aweze kumudu hizo gharama ambazo dokta anasema kutokana na bei za mafuta, ni kwamba ni wazi vitu vitakuwa vimepanda bei. Lazima huyu mtu awe na kipato. Sasa ili awe na kipato kuna mambo mawili, ama awe ni mfanyakazi anayelipwa mshahara au awe amejiajiri. Na katika swala la ufanyakazi wa kulipwa mshahara nao huko aina mbili, ama awe ni mtumishi wa serikali kwa maana mtumishi wa umma, au awe mfanyakazi katika sekta binafsi. Lakini kama nilivyosema, awe amejiajiri kwa maana awe labda mjasiriamali. Sasa haya yote yanaenda yakihusiana. Kwa mfano katika bajeti hii tumeona serikali imekuwa na ongezeko la asilimia kama 10.7 kwa ajili ya mishahara, lakini pia kwa ajili ya ajira mpya. Ajira mpya kwa sababu gani? Tumeona kuna ujenzi wa miundombinu mingi ya elimu kwa maana mashule, lakini pia vituo vya afya na zahanati na mahospitali, vitu ambavyo kwa vyovyote lazima serikali itawajibika kuajiri. Lakini pia serikali lazima ifanye increment kwamba ana watumishi wa umma lazima waendelee kulipwa mishahara lakini na nyongeza zao. Ndio maana kuna ongezeko la bajeti katika mishahara kwa maana ajira mpya na ajira ambazo zinaendelea. Hiyo ni kwa maana ya kipato kutoka kwa watu ambao wameajiriwa na serikali. Lakini kiko kipato katika sekta binafsi. Sasa kipato katika sekta binafsi ndio ile tunasisitiza mara zote, ile tunaita blueprint, kwamba sasa pale wajibu wa serikali ni kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji ili wale wawekezaji sasa waweze kutoa ajira za kutosha katika hiyo tunaoita sekta binafsi. Lakini hata kwa wale ambao wamejiajiri, ni wajibu wa serikali kutengeneza mazingira bora ambayo yatawezesha pia mwananchi mmoja mmoja au kwa makundi kuweza kujiajiri. Kwa hivyo tutakuwa na vipato vya aina tatu: vipato kutoka walioajiriwa na serikali, vipato kutoka walioajiriwa na sekta binafsi, lakini pia vipato kutoka kwa watu ambao wamejiajiri. Sasa haya yote yanategemea katika hiyo budget. Lakini la mwisho, kupunguza aueni kwa gharama za uendeshaji wa maisha ya wananchi. Mojawapo ambalo mimi binafsi nimekuwa nalisema ni kupunguza kutegemea kuagiza bidhaa za msingi kutoka nje. Kwa mfano dokta amesema wanalima Mlimba mpunga. Kwa taifa letu sio sawa kutoa vibali kuagiza tuagize mchele. Lazima tufike wakati tujitosheleze uzalishaji wa bidhaa za msingi kama sukari, mafuta ya kula na bidhaa kama anavyosema mchele. Sasa haya yote ni lazima pawepo na mazingira bora ya uwekezaji ili kusudi sasa watu wawe na hamu ya kuwekeza ndani ili tuzalishe ndani. Kwa mfano sasa hivi tunaagiza ngano kutoka nje kwa kiwango kikubwa. Tunaona matatizo ya Ukraine na Urusi ambayo yamesababisha sasa sio ngano tu, hata mafuta ya kula yaweze kupanda. Lakini kama tungekuwa tunazalisha wenyewe hapa nchini, Maanake kwa vyovyote lazima kungekuwa na uweni fulani. Kwa hiyo kwangu mimi msingi mkubwa wa bajeti ni lazima tujielekeze katika kuweka mazingira bora ambayo yatavutia wawekezaji na sekta binafsi, ili mwisho wa siku kumpunguzia mwananchi zile gharama za uendeshaji wa maisha, kwa maana kwamba baadhi ya bidhaa zipatikane hapa hapa nchini.
Shukrani sana, tumefurahi kuwa na wewe. Basi sisi tukuache ukaendelee maandalizi, maana najua saa 3 hapa sasa hivi inafika ambapo mnaweza kuingia kwenye kikao.
Nakushukuruni sana na nawatakia siku njema.
Asante. Huyu ni Cosato Chumi, mbunge wa Mafinga mjini, ambaye tulizungumza naye hapa kwa upande wa wawakilishi wa wananchi. Mchumi hapa Dr. Eric, umeona mmetaja hizi tabu mnazozitamani, lakini uhalisia ni kwamba tukija kwenye utekelezaji wake wananchi wanaona kuna vikwazo vingi sana. Cha kwanza ambacho wanahoji, kwa nini tunakuwa na bajeti ambayo inategemea misaada na wahisani na mikopo kutoka nje ya nchi? Wanaona hii ni moja ambayo inakwamisha utekelezaji wa bajeti. Nyewe wachumi, hili mmeliangalia kwa jicho gani?
Asante sana kwa swali zuri, swali ambalo tunasema kwa Kiingereza ni constructive question. Nikianza bajeti nchi kutegemea mikopo, tuanze katika eneo hilo. Duniani kote, uwe mfanyabiashara, iwe nchi husika, ili kuweza kuendelea ni lazima ukope. Ipo kitaalamu kabisa, ukisoma maandiko mengi, tafiti mbalimbali zilizofanyika katika eneo hilo, ili mtu aweze kuendelea kibiashara, ili mtu aweze kuendelea katika nchi yake, lazima akope. Unapokopa maana yake unawekeza katika sehemu mbalimbali, katika viwanda, unawekeza katika elimu, katika afya, maana yake unaongeza uzalishaji. Na ukishakuwa na wataalamu, kumbuka hiyo pesa umeikopa, wataalamu wale watazalisha zaidi, mwisho wa siku unaweza kulipa hilo deni na ukaenda mbele zaidi.
Sasa ukiwekeza katika elimu unarudishaje ule mkopo
Aha, unawekeza katika elimu maana yake una produce, unaandaa wataalamu katika sekta ya sheria, katika sekta ya elimu, katika sekta ya kilimo, wataalamu katika kilimo, sekta ya uvuvi sore, katika maeneo yote hayo watu na wale ambao utazalisha pia ni ajira nyingi kwa watumishi na kwa wananchi wako.
ambao utawaajiri wewe mwenyewe?
No, wanakuwa tunasema self employment.
Maanake aha, sasa lakini ukitaka kuangalia kwamba tunawekeza katika elimu ya watu ambao tutawaajiri tena, inakuwa tena hiyo pesa itarudi vipi ya kurudi?
Yes, ambayo tulikuwa naongelea hapo. Nimeliongea hapo mwanzo kwamba nimetoa mfano wa taasisi yetu kama nakumbuka, lakini kwamba nimezungumzia habari ya taasisi hizi taasisi zote za Tanzania, vyuo vikuu, tuwaandae wanafunzi waweze kujiajiri wenyewe.
Kwa sasa hivi nakumbuka ulizungumzia juu ya kujiajiri.
Nikitumia mfano pale tuna kitengo kinaitwa Entrepreneur, kinaitwa na May Mipango Entrepreneurship Innovation Center, ambayo tunamzalisha mwanafunzi aweze kujiajiri mwenyewe
Kwa mantiki hiyo unamaanisha kwamba angalau hata 80% ya wanafunzi wote ambao huwa wanahitimu wakajiajiri ili turudishe hii mikopo ambayo tuliwekeza kwenye elimu
katika nchi yetu. Maana unajiajiri katika vipi? Ndio maana kuna mfano Mheshimiwa Rais, mfano tusole kidogo.
katika nchi.
Mheshimiwa Rais ameongeza VETA katika kila halmashauri kama unakumbuka, lakini yote ni kuhakikisha kwamba watu wanafanya nini? Wanajiajiri tu, tuwazalishe watu wakajiajiri, wafanye kazi kwa bidii. Sawa, kwa hiyo tunaamini kupitia hilo tutarudisha tu, sababu tutazalisha kwa wingi, tufanye kazi kwa bidii. Niongea aspect ya nini unajua? Aspect ya mikopo.
Sawa, tutarejea tena hapo kwako Dr.
Asante.
Eric Ngwega ambaye huyu ni mchambuzi wa uchumi, tupo naye hapa.
Nashukuru sana.
Lakini kumbuka nimekuambia tumeamua kukaa hapa bungeni Dodoma kukutana na hawa wawakilishi wa wananchi wenyewe, wazungumze matarajio yao na wananchi kutoka maeneo yao wanasema nini juu ya ahueni ambayo wanaitamani katika bajeti hii ambayo itaenda kuwasilishwa leo. Tunaye mwakilishi wa wananchi kutoka jimbo la Kawe, Josephat Gwajima, karibu sana.
Naam, nashukuru sana.
Tumefurahi kuwa na wewe siku hii muhimu katika nchi yetu siku ya leo.
Nashukuru pia mtangazaji.
Waliofika hapa walizungumza wananchi wao wanatamani ahueni katika maeneo gani. Tukupe nafasi na wewe kwa ufupi uzungumze, wananchi wa Kawe na maeneo yote ya jirani wanatamani ahueni katika maeneo gani bajeti hii inaenda kutangazwa leo?
Siasa ya Dar es Salaam hatulimi, siasa ya Dar es Salaam hatuhitaji mbolea, siasa ya Dar es Salaam tunahitaji barabara.
Ndio.
Barabara ni siasa na siasa ni barabara kwa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo bajeti hii reflects zaidi kwenye kuhakikisha barabara za TARURA na barabara za TANROADS ziko vizuri. Kama unavyojua kwenye jimbo la Kawe na maeneo mengine ya Dar es Salaam kumekuwa na mvua kubwa sana. Mvua hizi zimekata barabara nyingi, mafuriko na mambo mengine. Kwa hiyo mainly tuliona ceiling ya budget already sisi kama wabunge, na kwa sababu ya budget za kisekta zimeshapita, kwa hiyo somehow somewhere tunajua budget itakuwaje.
Lakini matarajio makubwa ya watu wa jimbo la Kawe ni kuhakikisha barabara zao zimekuwa vizuri zaidi. Siasa ya Kawe ni barabara. Barabara zikiwa vizuri, basi mambo yote yanakwenda vizuri.
Shukrani. Maeneo gani sasa, tukiacha na barabara, tukiangalia labda bidhaa muhimu, maeneo gani ambayo yaliumiza Watanzania kwa bajeti hii iliyopita ambayo hamtamani yaendelee kuumiza na yatengeneze auheni kwa bajeti hii ya mwaka huu wa fedha ujao?
Categorically ukiangalia tatizo kubwa ni employment kwa vijana, kusema kweli.
Ajira.
Ajira kwa vijana, tuna vijana wetu wengi ambao hawana ajira, na bahati nzuri nimekuta hapa mna discuss na mtaalamu kuhusiana na ajira.
Na anasema kwamba kijana ukimsomesha, ukienda kumwajiri inakuwa ni kazi serikali kurudisha ile fedha, bora umsomeshe akajiajiri.
Mimi nina philosophy tofauti kidogo.
Karibu.
Kwa maana kwamba je, elimu anayopata inamwandaa kwenda kujiajiri mwenyewe au anakuwa ni container la maarifa yasiyo na matumizi, kwamba anahamisha maarifa kutoka kwenye kitabu anayaweka kichwani, na si lazima maarifa yale yawe na uhusiano na kuanza kitu kimpe faida na kiipe faida nchi. Kwa hiyo mimi tunapozungumza swala la vijana kujiajiri, tunatakiwa tuangalie kwenye mitaala yao, curriculum zao wanazofundishwa zinawaandaa kufanya hivyo. Sikatai kabisa kwamba ni muhimu sana vijana wajiajiri, lakini tunachowapa wanachokula shuleni, je, kinatosha kuwafanya waanze mradi, wajijenge wenyewe, wajenge taifa na wajenge maisha yao na walipe mikopo? Hiyo ndio concern yangu sana kubwa. Lakini miaka hii mitano iliyopita ajira kwa vijana imekuwa ni a matter of concern kwa kweli kwenye maeneo yote ya Tanzania na jimbo la Kawe kwa ujumla.
Asante. Moja ya hofu ipo kwenye eneo la mikopo. Bajeti inategemea mikopo na ya misaada hii na yenye riba nafuu. Wananchi wanauliza sasa, tunatengeneza njia gani nyingine mbadala ili bajeti yetu isiwe inategemea mikopo? Maana tunafahamu hata kwa mtu wa kawaida ukipanga maisha yako ukitegemea mkopo, lazima inaweza isitimie bajeti hili na mipango yako. Nyie mnasemaje?
Taifa letu ni taifa changa ambalo linaanza kukua tu. Mataifa yenye umri mkubwa yanakopa, Marekani anakopa, yule anakopa. Cha msingi usije ukakopa mpaka ukavuka ceiling ya kukopa ukawa ukopesheki. Lakini kama una uwezo wa kukopa na unarudisha, sio jambo baya. Nachoweza kusema tu mimi ni kwamba hatutakiwi kukopa tukavuka kiwango cha ceiling ya kimataifa ya kukopa. Lakini kama tunakopa na tunaweza kurudisha na mikopo nafuu, mimi sioni kama ni tatizo. It's not a big deal at all. Ila kwa watu wenye wanaochukua mikopo ya kimataifa kama mkopo wa jirani, ndio wanawaza jirani atakuja, atanikimbiza, atafanya hivi. Lakini mikopo hiyo ya kimataifa ni tofauti kabisa na mikopo ya kwetu. Kwanza interest ni kidogo kwa sababu fedha inakuwa nyingi, halafu ina punch kwenye maendeleo, return yake inakuja baadaye. Na inapokuja return, why using your money? Kwa nini utumie hela yako wakati unaweza kutumia hela ya mtu na ukamrudishia na ukapata faida?
Asante. Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante kwa kuungana nasi. Wewe unasema bajeti iwe ya barabara pamoja na ajira.
Na kitu kingine ambacho mimi kimenigusa sana kwenye hii bajeti kwa ujumla, tuliingiza sheria ya mswada wa mpango wa taifa, kwamba sasa taifa liwe na mpango wa muda mrefu. Sheria hii imeshapita, mswada uliingia, unaitwa mswada wa Tume ya Mipango ya Taifa 2023, ambao unaleta sheria ya Tume ya Taifa ya Tume ya Mpango wa Taifa 2023. Idea ni kwamba sasa taifa liwe na maono ya muda mrefu, angalau miaka 50, miaka 100 kwenda mbele. Niliongea mimi nikasema, unajua mpango wa miaka 10, 15 wala sio mpango, hauwezi kulileta taifa. Tunatakiwa tuione Tanzania miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo, ili sasa tukisema kwa mfano tukasema ndani ya miaka 50 kila wilaya iwe na hospitali ya rufaa, ndani ya miaka 50 kila wilaya iwe na university ya serikali, ndani ya miaka 50 isipatikane nyumba ya Mtanzania anayekaa kwenye majani, ndani ya miaka 50 kila nyumba ya Mtanzania iwe na maji safi. Sasa kila rais anayeingia madarakani anatumia manuva zake kututimizia mpango huu ambao sisi wananchi tumejiwekea. Therefore, hatuhitaji rais mwenye maono, tunahitaji nchi yenye maono ili huyu rais ayatumikie haya maono ya wananchi. Bajeti hii imereflect sana jambo hili na nimefurahi sana.
Asante sana, tunakutakia kila la heri.
Nakushukuru sana.
Haya, ni Josephat Gwajima ambaye ni mbunge na mwakilishi wa wananchi wa Kawe. Tunaye hapa Dr. Eric ambaye ni mchambuzi wetu wa uchumi. Dr. Eric, umesikia yote aliyezungumza hapa Gwajima. Tueleze kwa ufupi sana, Vyanzo vingine vya mapato, maana miongoni mwa maoni ambayo yanatolewa ni juu ya vyanzo vingine vya mapato, tunavipataje?
Okay. Asante sana. Ukisoma sheria ya fedha, tunasema nitajikita kwenye sheria ya fedha ya serikali za mitaa. Tunasema financial memorandum ya Local Government Financial Memorandum ya 2009 ambayo ilirejewa 2019. Inasema hivi, kwanza, ili kiongozi yoyote, tunaongea katika serikali za mitaa, mimi nimejikita sana huko, ili kiongozi yoyote aweze kuongeza pato la eneo lake, anatakiwa moja, aweze kutambua vyanzo vya mapato katika eneo husika. That's number one. Mbili, akishavitambua aweze kuwatambua wale walipa kodi, tunasema taxpayers, wale kuwatambua moja moja, mfano labda mkurugenzi, let's say mkurugenzi. Lakini tatu, akishawatambua sasa afanye nini? Aweze kuweka nani? Kuweka record, aweze kuweka database ya wale wote ambao amewatambua. Tatu, nne, aweze kuwafuatilia sasa. Sasa hiki
Kwa sisi hapa tulipofeli ni kwenye nini? Kuwafuatilia, kuwatambua.
kufuatilia, kwanza kuwatambua ni changamoto. Yaani hatuwatambui na tukawekea database ile ya kwamba sasa nikitaka mtu fulani kodi.
Hatujawatambua vya kutosha. Tunajua, lakini wafanyabiashara wangapi, mtaa wangu na maduka mangapi?
Sawa, ni changamoto. Yaani tunawatambua lakini sio kwa vile, yani sio ile nani ile serious sana kwenye eneo hilo. Matokeo yake inaonyesha matokeo yake sasa nakuta hata kuwafuatilia hatuko vile serious, tumekosa kitu kama hicho.
Ndio tafiti zenu zinavyoonyesha.
Hiyo competence muhimu sana katika kila mtu akiwa kiongozi wa serikali lazima ajue vitu vya msingi kama hivyo. Tukifanya hivi basi tuna uwezekano wa kuongeza mapato kwa kiasi kikubwa sana.
Asante sana kwa uchambuzi wako huo. Tunaendelea hapa kama nilivyokujuza, hapa jijini Dodoma tupo bungeni na leo tunazungumza na wawakilishi wenyewe wa wananchi, na wao waseme wana matarajio gani katika bajeti hii ya mwaka fedha 2023 2024. Tayari ninaye mgeni mwingine hapa, Mwita Waitara, karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku hii muhimu ya leo. Tufahamu sasa kwa upande wako wewe una mtazamo gani? Unatamani bajeti hii ambayo inaenda kutajwa siku hii ya leo iweke auheni katika maeneo yapi?
Kwanza nashukuru kupata nafasi ili niweze kutoa maoni yangu. Mimi ni mbunge wa watu wa Tarime vijijini. Kwa hiyo ningetamani bajeti hii ijikite kwenda kutatua changamoto za watu wangu. Na maeneo muhimu ya watu wa Tarime ambapo pia sawa na Watanzania wote ni huduma za kijamii. Watu wetu wanahitaji huduma nzuri ya afya. Kisha kuwa na watu wenye afya nzuri, afya imara, maana yake unaweza kuwa na nguvu kazi ya taifa na utaweza kufanya kazi vizuri. Kwa pale ambapo tumejenga zahanati na vituo vya afya, tunatamani kupata vifaa tiba, lakini pia na madawa. Na uwezo kupata kuwa na dawa alafu una tabibu, una nursing. Kwa hawa ni maeneo ambayo unahitaji nguvu ielekezwe ili watu waweze kupata afya muhimu. Wakishapata afya watu wafanye kazi, lakini kufanya kazi ni muhimu pia tukawa na miundombinu ya mawasiliano, kwa maana kuwa na barabara zinazopitika kwa watu wote. Watu wetu ni wakulima, kwa wanapokuwa wamelima ni vizuri kuwa na unafuu wa kutoa mazao kutoka kwenye mashamba yao kwenda majumbani au kwenda sokoni. Lakini pia ukishaenda sokoni kule, mimi pia ni mtu ambaye nipo mpakani mwa Tarime na Kenya, Tanzania na Kenya. Kwa hiyo kuna maeneo ya kibiashara katika eneo lile. Sasa pia ningetamani bajeti hii kupitia waziri wa fedha aniletea unafuu kwenye ukanda ule wa Sirari. Nina kata karibu 10 hivi ambazo zote zipo kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania pale Sirari. Lakini tumekuwa na malalamiko pia muda mrefu ya kutokuwa na forodha ndogo. Pale Sirari kuna kituo kikubwa ambacho wafanyabiashara ambao wanafanya kazi pale wengi ni wale biashara ya jumla. Unaagiza makontena, maroli na vitu vya namna hiyo. Sasa kuna changamoto ya watu ambao wanahitaji mabati ya kujengea nyumba za kawaida, simenti, wakati mwingine mbolea, sukari, vitu vidogo vidogo. Hiyo miundombinu haijawekwa. Kwa kitujengea pale, maana yake utakuwa na mawasiliano mazuri, serikali itapata mapato, lakini pia watu watakuza uchumi wao na vitu vya namna hiyo. Lakini kule pia tuna elimu.
Kwa hiyo tunahitaji tupate walimu. Bajeti hii pia kupitia ofisi ya Wizara ya Utumishi tuelekeze pia namna ya kupata walimu wa kutosha. Tuna upungufu mkubwa sana wa walimu katika mashule, na bahati mbaya unakuta shule imejengwa na nguvu za wananchi. Sasa wananchi wakijitolea wao wakajenga shule, halafu kapeleka hoja kwamba huna walimu, maana yake siku nyingine ukiwaambia wachangie, wanasema tumejenga hapa imekuwa magofu, watoto hawasomi kadha wa kadha. Kwa hiyo pia ni vizuri tukapata fedha za kutosha, tukapata watumishi, walimu, madaktari ili watoto waweze kusoma. Watoto wakisoma vizuri, maana yake ndio tunapata viongozi wengi pia wa taifa wajao, baada ya sisi kuwa sasa hatupo katika maeneo hayo.
Shukrani sana.
Yeah.
Miundombinu, huduma za kijamii pamoja na ajira za walimu. Tarime wao wananchi wanatamani hilo katika bajeti hii. Tutaendelea kuzungumza na wawakilishi wengine wa majimbo. Kumbuka hapa tunaye Dr. Eric Ngwega ambaye ni mchambuzi huyu wa uchumi ambaye naye pia tunazungumza naye. Kennedy Studio, naambiwa kuna jambo huko upande wa Zanzibar, nako kuna jambo kwa siku hii ya leo.
Naam, shukrani sana. Kama ambavyo umezungumza, bado kuna jambo, na hii ni kutoka kule visiwani Zanzibar ambako tarehe 23 pia mwezi huu itakuwa inahitimishwa mkutano wa Baraza la Wawakilishi ambalo pia limeangalia mambo kadhaa ikiwemo mabadiliko ya baadhi ya sheria, lakini pia mjadala mkubwa pia ni kuhusiana na bajeti kwenye mwaka wa fedha unaofuata kwa upande wa visiwani Zanzibar. Kuna mengi ambayo yamegusiwa huko, lakini kiufupi kabla sijaelekea, pengine nimuulize Odo kiufupi sana kabla tuelekea Zanzibar. Tumeona hapo mitazamo ya wabunge wengi sana, kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake, lakini pengine kipekee kabisa nikimtazama Gwajima alichokigusia, tumeona kwenye upande wa ajira ni kama bajeti kidogo sasa hivi imeangalia swala la ajira kwa vijana ukilinganisha na miaka 5 6 iliyopita. Bila shaka kuna kitu kinaweza kuongeza, sio?
Absolutely. Maana ya kuongeza ajira ni kuongeza uchumi, ni wanasema kuchachusha uchumi au kutoa nafasi zingine za watu. Maanake kwa mfano mimi Fredi leo nikipata ajira rasmi labda ninaweza nikapata mtaji wa kufanya kitu kingine katika sekta wanasema private sector, sekta ambayo sio rasmi.
Tofauti.
Kwa ule uwekezaji siku zote huwa unatokana na kipato ambacho mtu anapata, kwa sababu tunasema income is equal to income ya mtu ni sawasawa na saving plus expenditure. Sasa ukipata kipato lazima utasave, na saving ni nini? Saving ni sawasawa na investment. Ukisave umeinvest. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama bajeti yetu ita reflect katika kutoa ajira nyingi kwa vijana, maana yake ni kwamba itaongeza kipato, kipato kitaongeza matumizi na saving na akiba, akiba itaongeza uwekezaji. Kwa hivyo ndivyo namna ambavyo uongezekaji wa ajira, wigo wa kuongezeka kwa ajira huathiri uwekezaji kwenye taifa lolote lile.
Haya, bado tuko na Odo ametupitisha kwenye kututafsiria kwa lugha rahisi ama lugha nyepesi kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakichangia kuhusiana na bajeti hiyo, na nikwambie tu kwamba kule visiwani Zanzibar ambako nako tarehe 23 mwezi huu Baraza la Wawakilishi itakuwa likihitimishwa, lakini kabla ya kuhitimishwa mengi ambayo yameangaliwa ni pamoja na bajeti ya mwaka huu, licha kwa kuna sheria mbalimbali ambazo zimepitiwa ikiwemo pia sheria ya uhujumu uchumi na mambo mengine kuweza kuona ni kwa namna gani inaweza ikabadilishwa. Lakini muda huu unaungana na Dr. Alei Sud Nassor ambaye ni mhadhiri na mwandamizi kutoka Chuo Kikuu pale Zanzibar SUZA kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Dr., karibu sana kama unanipata. Habari ya asubuhi.
Nzuri, asante sana mtangazaji.
Naam, shukran sana. Pengine utupitishe katika hili. Tumeona Baraza la Wawakilishi limekuwa likifanya mijadala mingi sana kuelekea kwenye mwaka wa fedha ujao, mbali na sheria kadhaa ambazo wamezipitisha, lakini kitu ambacho kinatazamwa na wananchi wengi, hasa wananchi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ni mtazamo ama mwelekeo wa bajeti ya mwaka wa fedha ujao. Pengine unaweza kuwa umepitia kwa namna moja ama nyingine, unaitazama kwa jicho lipi kama mtaalamu wa masuala haya ya uchumi?
Asante sana, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi kutoa maoni yangu kuhusiana na bajeti ya mwaka 23/24. Na nafikiri kama kawaida bajeti tunasema ni makisio ya matumizi na mapato ya serikali kwa mwaka wa fedha unaohusika, na kwa msingi huo bajeti inatoa mwelekeo wa utendaji wa serikali kwa mwaka wa fedha unaofuata. Sasa kwa mwelekeo wa mwaka huu inaonekana kama ni mwendelezo wa sera za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo ni kujenga uchumi wa buluu, na kuna mwelekeo huo hata mtazamo wa bajeti ambayo zimeendelea kujadiliwa katika Baraza la Wawakilishi kupitia wizara Tofauti za serikali inatoa mwelekeo huo. Na bila shaka bajeti kuu itasomwa sasa, lakini mwelekeo wa bajeti kwa ujumla wake tayari umeanza kuonekana kupitia hotuba za bajeti za wizara tofauti, na ukizingatia uwasilishaji wa hotuba ya bajeti, tunaona ni mwendelezo ambao unafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kufikia kujenga uchumi wa buluu ambao ndio umekuwa msingi mkuu wa serikali hii ya awamu ya nane ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni kwamba mkazo mkubwa umewekwa katika kuimarisha zile sekta ambazo moja kwa moja zinagusa uchumi wa buluu. Sekta ya utalii, sekta ya uvuvi na uchumi wa bahari ndio zimepewa kipaumbele, lakini huwezi kutekeleza hayo bila kuweka mkwazo katika miundombinu. Kwa hivyo tunaona serikali imejikita katika kuelekeza nguvu zake katika kuandaa miundombinu ya kujenga uchumi ambao unatuelekeza huko.
Dokta, nimejaribu kuangalia kupitia baadhi ya bajeti zilizopita, hasa kwa mfano ukirelate kwa upande wa bara, bajeti zilizopita huko nyuma, unaona sekta muhimu ambazo kwa Zanzibar pengine ni kama uti wa mgongo, kama uvuvi. Kwa upande wa bara, uvuvi imechangia 1% tu ya pato lile. Hii inazua maswali mengi kidogo, na ukija pengine hiyo ni kwa upande wa bara, lakini kwa upande wa Zanzibar pengine inaweka maswali mengi zaidi na inahitaji jicho zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo uchumi wake kwa kiasi kikubwa unategemea bahari kulingana na jiografia na eneo lilivyo, ukiachana na utalii. Nini nadhani kifanyike kwa upande wa Zanzibar ama Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuongeza nguvu pia huko, walau kukuza pato la ndani kuelekea kwenye bajeti kama hizi?
Asante. Nafikiri na hilo limeonekana kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na katika kuhakikisha kwamba tunajaribu kupiga hatua katika sekta ya uvuvi na uchumi wa buluu kwa ujumla, sio uvuvi peke yake, lakini na sekta nyingine zinahusiana na uchumi wa buluu. Ni kwamba serikali sasa ndio imeweka hatua za msingi katika kuimarisha sekta ya uvuvi. Mara nyingi ulikuwa uvuvi tuliokuwa tunaotegemea ulikuwa ni ule uvuvi wa maji tunaita maji hafi, lakini kwenda uvuvi wa bahari kuu ulikuwa bado hatujatoa uzito mkubwa, ambao huku hasa uvuvi kupitia uvuvi wa bahari kuu ndio ambao unatoa tija kwa maendeleo ya wavuvi na nchi kwa ujumla. Sasa katika kuliona hilo, sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanza kuchukua hatua. Nafikiri tangu mwaka juzi kuna hatua mbalimbali zimekuwa zimeanza kuchukuliwa kuimarisha sekta hiyo. Sasa hivi wavuvi kupitia zile taasisi zao, jumuiya zao, vikundi vyao, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeanza kuwawezesha kwa kuwapatia vifaa vya kisasa, boti za kisasa pamoja na mashine na vitendea kazi. Na vifaa hivyo vimeanza kutolewa Unguja na Pemba. Kuna utaratibu maalum umeandaliwa ambapo wavuvi wanapewa mikopo ya maboti makubwa pamoja na zana mashine kubwa za kuweza kufika mbali na kuweza kufanya uvuvi wenye tija, tofauti na ambapo zamani tulizoea kwamba kulikuwa hakuna yani hatua madhubuti zilizokuwa zikichukuliwa na serikali kuwaimarisha wavuvi. Na kupitia utaratibu huo tunategemea sasa tutaanza kuona tija kutoka sekta ya uvuvi kwa wananchi, kwa wavuvi wenyewe, lakini pia kwa uchumi wa Zanzibar kwa ujumla wake.
Najaribu kuangalia utekelezaji wa bajeti hizi, pengine ni upi mtazamo wako? Mara nyingi unakuta kama ulivyosema makadirio yanakuwa makubwa, lakini haifikii kwa asilimia kubwa. Unakuta labda utekelezaji ni asilimia 20, 30, wakitembea sana wengine 70, 60, inakuwa inacheza humo. Unadhani nini kifanyike hasa kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuchechemuza zaidi utekelezaji wa bajeti ikiwezekana kwa asilimia 100 kabisa?
Asante, ni kweli, ni sahihi, lakini nafikiri hiyo hali sasa hivi imeanza kubadilika kidogo kidogo. Ingawaje miaka miwili nyuma tulikumbana na matatizo kutokana na janga la COVID, lakini tulikuwa tumeanza kama serikali ilikuwa imeanza kuchukua hatua ya kuepuka hilo la kwamba tunakuwa na budget makisio makubwa, lakini inapofika utekelezaji tunaishia kwenye asilimia 40, asilimia 50. Na kitu kikubwa kilichokuwa kikichangia ni kwamba utegemezi.
Tulikuwa na bajeti tegemezi kwa kiwango kikubwa. Unakuta kwamba tuna bajeti, tunafanya makisio, lakini over zaidi ya nusu ya bajeti yetu tunategemea kutoka kwa wafadhili kutoka nje. Sasa inapotokea kwamba wafadhili hawajatekeleza zile ahadi zake ambazo waliahidi kwa serikali, unakuta kwamba tunaishia kutegemea vyanzo vya ndani na hatuwezi kufika mbali sana. Lakini tumeona kwamba serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano, ya Mapinduzi ya Zanzibar, sasa hivi wameanza kuchukua hatua kupunguza utegemezi kwa upande wa budget. Unakuta kwamba sasa hivi chini ya asilimia 40 ya bajeti yetu, maana hatutegemei zaidi ya asilimia 40 kutoka vyanzo vya nje. Zaidi tunategemea zaidi vyanzo vyetu vya ndani. Ingawaje suala la utegemezi bado upo, lakini kwa kiasi kikubwa mwaka baada ya mwaka tunaona kwamba utegemezi unapungua. Na hilo ni moja ambalo kwa njia hiyo maana yake tunaweza tukawa tunakwenda makisio yanakuwa yana uhalisia kwa kiasi fulani. Lakini la pili, katika kuweka vipaumbele ambao ndio msingi kabisa wa bajeti, kwamba moja ya lengo la bajeti ni kufanya vipaumbele. Sasa hivi serikali inajaribu kuchukua hatua hiyo, kupunguza yale matumizi ambayo sio ya lazima na kupunguza matumizi ya ile bajeti ya kawaida. Tunasema bajeti ya kawaida tunaita, kitaalamu wanaita recurrent budget, kwamba kutoa mkazo mkubwa kwenye bajeti ya maendeleo. Sasa kwa hatua hizo ambazo tunaona sasa hivi matumizi yale ya bajeti ya kawaida yasiokuwa na muhimu sana, safari za kikazi zilizokuwa hazishi, au kwa awali ulikuwa unaweza kukuta kwamba afisa wa kawaida tu anaweza akasafiri akaenda nje ya nchi mara 4 mara 5 kwa mwaka kwa kutumia pesa za ndani za serikali. Sasa hayo kwa kiasi kikubwa yalikuwa pia yanatatiza kwamba unakuta kwamba kwa sababu hata hapo awali ulipokuwa unapozungumza kwamba bajeti ilikuwa utekelezaji haufiki asilimia 40, ilikuwa ni zaidi kwa upande wa bajeti ya maendeleo, lakini kwa upande wa bajeti ya kawaida unaweza kukuta kwamba mara zote inafika asilimia 80. Sasa hivi mkazo zaidi umepelekwa kwenye ile bajeti ya maendeleo ambayo ndio inawagusa wananchi moja kwa moja.
Kimbia kweli kweli, bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza zaidi kuhusiana na masuala haya ambayo yanaangazia mustakabali wa visiwani Zanzibar. Shukrani sana kwa kuwa nasi leo.
Asante sana, nashukuru na mimi. Asante.
Naam, ni Dr. Ali Sud Nassor ambaye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu pale Zanzibar ama SUZA. Mbali na hilo, nikwambie tu kwamba baadhi ya wadau na Watanzania wameendelea kuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na mwelekeo wa bajeti mwaka wa fedha 2023/24 ambayo inakwenda kuwasilishwa muda mchache kutoka hivi sasa kule bungeni Dodoma. Hawa ni wakazi wa jiji la Mbeya wakitoa maoni yao kuhusiana na mwelekeo wa bajeti hiyo.
Kuna baadhi ya miradi ambayo inasubiri bajeti ili ingie kwenye utekelezaji. Kwa mfano ujenzi wa barabara 4 na wenyewe unahitaji bajeti. Kuna miradi mikubwa kama hospitali inahitaji bajeti, elimu na pia kiuchumi kwa ujumla. Kwa Mbeya tuna matumaini makubwa sana kwa sababu mawaziri wetu wa kila wizara wamejitahidi kueleza namna gani kila mkoa, kila wilaya watakavyokwenda kunufaika na hii bajeti. Kwa hiyo tuna imani kubwa waziri wetu wa fedha wamekaa na wasaidizi wake pamoja na rais wetu Mama Samia. Kwa kweli wana imani na wana mategemeo makubwa sana kwa nchi yetu kuiboresha kutoka tulipo na sasa. Hali ya uchumi ni kweli ni ngumu. Jana tumemsikia Mheshimiwa Rais kwenye ziara yake kule Mwanza. Amezungumza kwamba mazao ya Tanzania yasiuzwe nje na wakulima wasiuze nje. Kwa maana gani? Wanataka chakula kiwe kingi ili Watanzania wapate nguvu ya kuzalisha tena uchumi wetu uweze kukua. Kwa hiyo tuna imani na rais wetu kwa ajili ya kukuza uchumi wetu na pia na bajeti ilivyotengenezwa, tuna imani kubwa sana uchumi wetu utaimarika, utakaa vizuri kwa bajeti hii. Watanzania tuwe na imani, tuna imani tutafanikisha.
Na mimi ni mkulima. Nafikiri katika upande wa bajeti mimi kama mkulima tuko chini sana kwa upande wa mazao kuuza yako bei ya chini sana. Kwa hiyo ningependa na sisi kama wakulima tuwezeshe mazao yaweze kupanda bei ili tufaidi, tujue maana ya kilimo faida yake ni nini. Hasa la kwanza hilo ndio niliona kama mkulima. La pili nafikiri kwa hapa petu hasa mazingira, miundombinu ilivyokaa, kama kuna ni mpango wa bajeti basi tungependa hata miundombinu watuwezeshe waweze kuyafanya yawe vizuri. Usafiri tupate kwa urahisi zaidi. Na upande wa hapo hapo kuna hizi pembejeo. Pembejeo ziko juu sana tofauti na mazao tunavyouza. Unakuta umetumia pembejeo hasa mbolea na zile mbegu na vingine Ambavyo vinatumika kwenye shamba vinakuwa bei ya juu. Kwa hiyo kwa mkulima huwa hatuoni kufaidi juu ya kilimo. Kwa kama watatuwezesha ile pembejeo zikashuka bei na mazao yetu yakapanda, basi tutaona faida ya kulima. Kwa asilimia kubwa watu wamekata tamaa, wengi wanakimbilia mijini, hawakupenda kwa sababu wameona faida ya kilimo hamna.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya wakitoa maoni yao kuhusiana na mwelekeo wa bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Kutoka hapo nielekee kule Dodoma kwa mwenzangu Mercy Mbaya ambaye yupo kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekita kambi hapo, na mjadala mkubwa hii leo ni mwelekeo wa bajeti ambayo itakwenda kuwasilishwa dakika chache kutoka hivi sasa. Ndugu yangu upo?
Nipo, nimesikia maeneo yote ambayo mmezunguka na sisi hapa tunaendelea. Kikubwa ni kuwasikia wananchi wanasema nini, ambao wanasemewa hapa na wale viongozi waliowapa dhamana katika maeneo yao na majimbo yao. Sasa hivi hatimaye Iringa mjini mmekumbukwa, tunaye hapa Jessica Msavatavangu, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Lakini Namtumbo pia mmekumbukwa, Victor Kawawa yupo hapa.
Asante sana, asante sana.
Karibuni, tunataraji mtazungumza wananchi wenu wanatarajia nini.
Yeah.
Iringa mjini wanasema nini? Wanataka auheni maeneo gani bajeti hii?
Kwenye yale mahitaji ya muhimu ya binadamu. Kwanza watu wangu wa Iringa, kwanza kwenye chakula na ambacho moja kwa moja kinapelekea pembejeo. Ina maana pembejeo za kilimo zikiwa ahueni, wao watapata chakula kwa ahueni. Wakishapata chakula kwa ahueni, watu wangu mimi wakapata na madawa, wakapata huduma bora za afya, wana uwezo wenyewe wa kuperform. Wakafanya kazi, wakajitafutia makazi, wakajitafutia malazi, yani hivyo wakajitafutia mavazi. Hicho ni kitu cha muhimu sana kwa watu wa Iringa. Ahueni kwenye chakula, lakini ahueni kwenye huduma za afya, kwa maana kwamba madawa, lakini wapate na maji safi. Wakishakuwa na afya njema tu, watu wangu niachie, mambo mengine wanaweka wenyewe sawa.
Wanafanya. Kuna yale maeneo ambayo yaliumiza umiza, tozo kwenye mitandao, baadhi ya bidhaa kupanda bei.
Ya, ndio hicho nachoelezea kwamba ahueni maanake ni kwamba tukiwa tuna angalau bei zisipopanda sana kwenye chakula, bei zisipopanda sana kwenye pembejeo, maanake pembejeo ndio zitakazozalisha chakula. Kwa hiyo chakula maanake pembejeo ikiwa chini, chakula pia kitakuwa cha bei ya chini. Kwa hiyo itasaidia watu kupata chakula kirahisi. Wakipata chakula kirahisi, wakapata na madawa, wakienda hospitali, vituo vya afya wakapata huduma. Maanake wakiwa na afya njema, huku kwingine wanaweza kujitafutia wenyewe hela ya kununua vocha, hata kama inatozwa tayari mtu kaipata, haina shida.
Lakini Iringa ndio wananufaika na vyakula vikipanda bei muda mwingine. Wao ndio wazalishaji.
Mimi ni mbunge wa Iringa mjini. Of course sisi sio wakulima sana.
Kidogo.
Na kidogo, lakini tunasema kwamba pamoja na kwamba wananufaika, wasinufaike kwa watu wengine kuumia.
Hapo sawa.
Umenielewa? Yaani unanufaika mkulima naye bei ipande iwe reasonable, mtu anayeweza kununua. Yaani kitu ambacho akitaka chips akipata ubwabwa aweze kununua, sio ashindwe kabisa. That's hiyo itakuwa ni tatizo.
Asante. Namtumbo wanasema nini? Wanatamani auheni maeneo gani?
Namtumbo, kwanza sisi ni wakulima, ndio msingi wetu. Sisi ni wakulima pase na uchumi wetu unategemea kilimo. Kwa hiyo wanategemea ahueni hasa ya pembejeo iwepo, iendelee. Tulipata safari, lakini mfumo tulikuwa na ruzuku na ila tu mfumo haukuwa rafiki kwa wakulima, lakini baadaye walipata shida, matokeo yake baadaye tukafanikiwa, ila haukuwa rafiki sana ulipoanza.
Yes, nataka kulikuwa na ruzuku rafiki.
Lakini serikali imetuahidi kwamba safari hii itaufanya uwe rafiki, utafanya uhakikishe kwamba mbolea zinafika kwa wakati na zinawafikia kule kijijini. Kwa hiyo sisi mategemeo yetu kwamba tutapata pembejeo kwa wakati, na sisi ni wakulima na hatuambiwi kwenda kulima. Kwa hiyo katika eneo la kilimo tunategemea sana pembejeo, lakini la pili masoko. Tunategemea bajeti hii pia itatusaidia kwenye masoko, na tunashukuru sana serikali, tumesikia kwamba itanunua na kuhifadhi pia chakula, lakini pia masoko ya mbalimbali ambayo tunategemea ili watu wetu waweze kupata kipato chao. Lakini la lingine ni afya, eneo la afya, na kwamba kuhakikisha kwamba madawa yanakuwepo, lakini pia Tunaongeza zahanati, zimejengwa zahanati nyingi katika kipindi hiki, tumejenga vituo vya afya pia, tunavyo vitatu vilivyojengwa vipya, kimoja kilishaanza kufanya kazi, viwili ndio viko mwishoni. Lakini pia hospitali yetu ya wilaya kama hospitali kubwa nayo pia ilijengwa na imepata vifaa tiba, lakini tunategemea zaidi katika ajira hizi tupate watumishi wa kutosha, kwa sababu tuna zahanati za kutosha, tuna vituo vya afya kama nilivyosema. Kwa hiyo tunategemea katika bajeti hii itatuongezea watumishi wa afya ili watu waweze kuwa na afya bora, waweze kwenda kufanya kazi yao ya uzalishaji mali. Lakini tunategemea pia kuendelea kuzitengeneza barabara zetu, kwa sababu kwenye kilimo sisi kule ukitaka uuze pia vizuri kwa faida, lazima barabara ziwe nzuri. Though serikali imetusaidia katika kipindi hiki, imejenga, tumefungua barabara nyingi na tumejenga madaraja, lakini tunataka tuongeze barabara zingine za kuwafikia wakulima ili wapunguze gharama. Barabara zikiwa nzuri watapunguza gharama ya usafirishaji, kwa maana yake pia wataweza kuwa katika ushindani wa soko ya mazao yao. Kwa hili nalo ndio tunategemea kwa serikali, lakini tunategemea pia umeme. Umeme uweze kufikiwa katika vijiji vyote na vitongoji. Tunashukuru vijiji vingi vimepata, kuna baadhi bado havijapata kama Ligunga na pale Msisima, na vingine vinaendelea, viko katika mchakato huu, raundi ya mzunguko wa tatu, raundi ya pili ya REA, na tunategemea bajeti hii itaenda kukamilisha, na tumeambiwa katika bajeti ya nishati tutakwenda kupata umeme jazilizia, miradi ile jazilizia kwenye vitongoji vyetu. Kwa hiyo tunategemea bajeti hii itaenda kutufikishia kwenye vitongoji umeme jazilizia.
Asante. Shukrani sana jamani, tunashukuru. Bila shaka wamesikia hao mnaowawakilisha. Tunao pia kutoka Singida wa Tanzania, wanasema nini? Wanatamani auheni katika maeneo gani? Tupate nafasi ya kuwasikia.
Kwa majina naitwa Catherine Mhuhi. Kama mwananchi wa taifa la Tanzania, nadhani wengi tunakuwa tunatambua kwamba bajeti ndo uti wa mgongo. Watu wote kwenye kila tunachokifanya, iwe ni kilimo, iwe ni biashara, iwe ni ajira, tunategemea zaidi bajeti inatuongoza vipi. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba bajeti itakuwa ni ile ya kumfavor au ya kumwezesha kila mwananchi katika kada aliyokuwepo, iwe ni kilimo, iwe ni ajira.
Bajeti ni nzuri kwa sababu tunatarajia kwamba itatupa nafuu sisi wakulima itatupa nafuu sana.
Kwa jina naitwa ndugu Hamisi Idi Mmeta. Kwa upande wa wakulima itakuwa nzuri, mambo ya pembejeo yatashuka bei, na sisi walaji ambaye sio wakulima mambo yatakuwa mazuri tu.
Mimi naitwa Dorcas Msonsa, ni mwalimu. Kwa hiyo matarajio yangu kwenye hii bajeti ya 2023 2024, natarajia yale yaliyoongelewa kwenye Mei Mosi na Mheshimiwa Rais basi yafanyiwe utekelezaji. Pia tunaomba maslahi kwa watumishi yaboreshwe, hasa sisi walimu.
Na matarajio yangu kuhusiana na bajeti ya mwaka 2023/24 ni kwamba nina imani kwa kiasi kikubwa yale yaliyozungumzwa kwa upande wetu sisi watumishi yanaenda kutekelezwa kama tulivyoahidiwa.
Kwa majina mimi naitwa Omari Mohamed Shabani, mkazi wa Singida. Matarajio ya bajeti ya 2023 na 24, kwa mfano hii BBT ambayo kilimo biashara, tunaona kwamba tayari vijana wameshakwenda kwa ajili ya kuhudhuria program, kujifunza namna ya kufanya ili kuleta maendeleo na mapinduzi makubwa katika kilimo. Na ninaamini mpango huu kama utasimamiwa imara na wawe makini na matumizi ya fedha yaende kama yalivyopangwa, naamini vijana watanolewa vizuri na wakirudi aidha kwa wananchi au kwa ajili ya kujiendeleza, naona taifa litapiga hatua sana upande wa kilimo, kwa sababu kilimo ni kama backbone ya nchi, yani ni uti wa mgongo wa nchi hii. Kwa hiyo mimi matarajio yangu makubwa sana, programu iliyoanzishwa na Waziri wa Kilimo, mimi naungana nayo kwa 100%.
Kuhusiana na mwelekeo wa makadirio ya bajeti ya mpango wa serikali la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka wa fedha 2023 24. Bana, studio nilikuwa na Odo Fred tukizungumza naye mawili matatu. Odo, tulikuwa na wakati mzuri sana.
Naam.
Na kwa sababu muda na wenyewe unakimbia kimbia, bila shaka punde tutajiunga na matangazo ya moja kwa moja kule Dodoma. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi leo.
Shukrani sana.
Umetutafsiria kwa lugha nyepesi bajeti hii maana yake nini.
Hakika.
Bana, jina langu ni Kennedy. Moja kwa moja tuelekee kule makao makuu ya Tanzania Dodoma, kwake Mercy kwa ajili ya kutuunganisha na matangazo ya moja kwa moja ya Bunge la Tanzania.
Yetu tayari wabunge wanaingia bungeni na sisi tunahitimisha hapa. Tulikuwa na mchumi wetu. Neno moja, unasema nini? Spika ndo anaingia sasa hivi bungeni.
Asante sana. Neno moja ni kwamba maslahi ya watumishi wa umma yaongezewe, barabara ya Mlimba ijengwe. Asante sana.
Asante sana. Basi sisi tukupe nafasi na wewe ya kutazama maswali na majibu yataanza baadaye. Hali ya uchumi itasomwa hapa na waziri mwenye dhamana Dkt. Mwigulu Nchemba, na sasa hivi leo tunaambiwa ni kikao cha 49. Tupate nafasi sasa ya kuangalia nini ambacho kinaendelea. Dkt. Tulia Ackson anaongoza kikao hiki.